Kwa maana hiyo basi, jeshi la polisi si adui wa raia wa Tanzania, bali ni rafiki wa raia wa Tanzania kwenye kulinda usalama wa raia na mali zao. Hivyo basi, jeshi la polisi linahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa raia wake ili kuweza kupata taarifa za uhalifu pamoja na wahalifu. Jukumu kubwa la polisi katika jamii ni kuzuia uhalifu. Pamoja na kwamba kuna nguvu ambazo tumepewa kisheria katika kutimiza jukumu hilo pamoja na mengineyo, lakini mafunzo pia tunayopewa na rasilimali tulizokuwa nazo, si rahisi kwa jeshi la polisi peke yake tuamini kwamba tunaweza kutekeleza jukumu hili. Hiyo ni kutokana na sababu mbalimbali kama zifuatazo. Kwanza kabisa, idadi ya askari polisi ni ndogo kuliko mahitaji ya jamii. Kwa sababu tukichukua uwiano wa kimataifa kwa sasa hivi, kama nitakuwa sijakosea, askari moja inatakiwa ahudumie karibu raia 400 au 450 hivi. Kwa hiyo ni vigumu kwa polisi kuyatawala moja kwa moja mazingira na fursa zinazozalisha uhalifu katika jamii. Lakini pamoja na nguvu ambazo tumepewa polisi, tumepewa kisheria, haiwezekani kuzitumia nguvu hizo bila kupata sapoti ya jamii na taasisi zake. Kwa hiyo mafanikio yenye tija ya jeshi la polisi yatapatikana pale tu jeshi la polisi litakapofanikiwa kufanya kazi zake, sio ndani ya mfumo wa kijinai, bali kufanya kazi pia kwa kushirikiana na mifumo mingine ndani ya serikali na mifumo mingine nje ya serikali. Mifumo hii ni pamoja na taasisi mbalimbali za kiserikali, kwa mfano serikali za mitaa, serikali za vijiji, maeneo ya afya, taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, zote ambazo zinatoa huduma katika jamii, mashule, jumuiya za wafanyabiashara, majukwaa ya vijana, watoto pamoja na kadhalika. Kwa hiyo tukija kwenye swala la uzuiaji wa uhalifu, kwa kifupi, kuzuia uhalifu kunajumuisha mikakati na mbinu zinazotumika kupunguza hatari ya kutendeka uhalifu na madhara ya uhalifu kwa mtu mmoja mmoja na jamii, pamoja na hofu ya uhalifu. Mikakati na mbinu hizo hutumika kuvuruga vyanzo vinavyosababisha uhalifu kutendeka. Kwa hiyo dhana ya kuzuia uhalifu inatokana na imani kwamba kuna visababishi kadhaa vya uhalifu: mazingira ya namna yanavyoathiri muhusika, familia ambayo muhusika amelelewa, fursa zinazovutia uhalifu na kadhalika. Kwa maana hiyo tunatakiwa kutathmini visababishi au mazingira yapi yanayosababisha aina gani ya uhalifu. Kwa hiyo lazima kuwepo na mikakati na mipango thabiti ya kubadili mazingira na visababishi hivyo ili kupunguza au kuzuia uhalifu wa aina hiyo usiweze kutendeka. Visababishi vya uhalifu viko vingi sana. Tukija kimataifa, kuna masuala ya wahamiaji wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo sasa hivi jiji letu la Dodoma watu wapo wengi wametoka maeneo mbalimbali wenye tabia tofauti. Lakini pia kukua kwa miji, kama Dodoma sasa hivi umeshakuwa ni jiji, kwa hiyo watu wanafuata fursa nyingi. Lakini pia kuna masuala ya majanga, kuna kudorora kwa uchumi, mabadiliko katika biashara za kimataifa, maendeleo ya mawasiliano na kadhalika. Yote yanakuwa na athari kubwa sana kwenye masuala ya kiuhalifu. Pia kuna swala la kukosekana usawa katika kugawana keki ya taifa, lakini pia kuna masuala ya rushwa, umaskini uliokithiri, kukosa ajira, upatikanaji rahisi wa dawa za kulevya. Pia kuna masuala ya shule duni, kuna vijana wengine wanakuwa wanafukuzwa shule, wanaacha shule na kadhalika. Vyote hivi vinakuwa vinachangia uhalifu miongoni mwa vijana pamoja na watoto wetu. Kwa mtu binafsi pia kuna viashiria mbalimbali vya uhalifu. Kwa mfano, tabia za kibiolojia pale vijana wanapokuwa wanabadili rika, wengine ukali wa wazazi, walezi, walimu mashuleni, nao saa zingine vinakuwa vinasababisha vijana kubadilika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu walimu wengine, wazazi wengine wanakuwa hawako friendly na vijana wao. Mzazi ukiingia wewe unapiga kelele, kwa hiyo mzazi ukiingia hivi mtoto anatoka hivi.
Kuna walimu wengine wana welcome note kwa wanafunzi. Mwalimu mwingine akiingia wanafunzi wanafurahi. Mwalimu mwingine akiingia wanafunzi wanaona hapa tumepata majanga na vitu kama hivyo. Kwa mantiki hiyo, polisi hawezi peke yao kuondoa visababishi vya uhalifu nilivyovitaja hapo juu bila ushirika wa wadau wengine ndani ya jamii. Kwa hiyo swala la kuzuia uhalifu ni swala la mtambuka ambalo linahitaji support kutoka taasisi mbalimbali kama nilivyosema, za kiserikali na ambazo sio za kiserikali. Kwa hiyo kuna mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu ikiwa ni pamoja na kuzuia uhalifu kwa njia ya kuinua hali za watu na kuendeleza vithaminiwa vinavyojenga utu wa mtu vinavyokubalika katika jamii kupitia elimu, afya na mafunzo ambayo vinalenga zaidi watoto na vijana ambao wako kwenye hatari ya kujiingiza kwenye uhalifu. Mfano, watoto wanaoishi kwenye familia maskini, watoto wa mitaani, watoto wanaishi kwenye mazingira magumu au mazingira hatarishi na mengine kama hayo. Lakini mbinu nyingine ni kuyatambua na kuyabadili mazingira yanayochochea uhalifu katika maya zetu kwa kutumia utayari wetu na kujitoa kwa kutambua usalama wetu na mali zetu uko mikononi mwetu, na kutambua kwamba dola jukumu lake ni kuweka miundombinu ya kutuwezesha kufikia malengo haya ya kuzuia uhalifu. Lakini swala lingine ni kutekeleza swala la ushirikishaji wa jamii na kudumisha usalama, amani na utulivu na kuongeza kasi ya maendeleo kisiasa, kijamii, kiuchumi. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limeendelea kuboresha huduma zake kwa kuhakikisha kuwa askari wanapatikana muda wote na kuwa karibu zaidi na wananchi. Lakini lengo la kuwepo polisi karibu na wananchi ni kujenga ushirikiano ambao ni endelevu ili kurahisisha mawasiliano kati ya jeshi la polisi na wananchi ambao tumekuwa tukiwahudumia. Kwa mfano, kwa sasa hivi jeshi la polisi limepeleka hao wakaguzi ambao tunaita ni wakaguzi wa kata. Hizo ni jitihada za kuhakikisha kuwa jeshi la polisi linakuwa karibu na wananchi katika kutatua kero na kuainisha maeneo ya hatarishi ili basi ziweze kufanyiwa kazi. Na hao wakaguzi wa kata wanatakiwa washirikiane wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata kuhakikisha kwamba maeneo yao yote yale ambao wanajua ni hatarishi wanabainisha na kutoa taarifa ili basi ziweze kufanyiwa kazi. Na ndio maana jeshi la polisi tulikuja na mkakati wa polisi jamii ambao ni mkakati ambao ulikuwa umelenga kuleta ushiriki wa kila mtu aliyekuwepo ndani ya jamii kutegemeana na nafasi aliyokuwepo ndani ya jamii ili tuweze kuleta amani, usalama, utulivu na ustawi wa jamii. Pia kitendo cha jeshi la polisi kuingia ubia na wananchi kwa lengo la kutafuta namna endelevu ya kupambana na kuzuia uhalifu ndani ya jamii. Matatizo yapo ndani ya jamii, watu wema na wabaya wamo ndani ya jamii. Hivyo ushiriki wa jamii katika kutatua matatizo yao ya kijamii ukiwemo uhalifu ni muhimu ili kutekeleza wajibu wa kila mtu wa kujilinda. Kwa maana hiyo, mashirikiano yanatakiwa kwa wadau wote. Kwa hiyo, kwa kifupi, tafsiri ya polisi jamii ina maana ya ushirikishwaji wa watu wote waliokuwepo ndani ya maeneo yetu kulingana na mazingira yao au nafasi zao walizonazo bila kujali rangi, dini, kabila au itikadi, ili tupate amani na utulivu katika maeneo yetu pamoja na ustawi wa jamii. Kwa sasa hivi swala la polisi jamii na ulinzi shirikishi ni swala ambalo haliwezi kuepukika kwa sasa, kwani umejitokeza kuwa na umuhimu wa aina yake, kwa sababu katika mazingira ya nyakati hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia ya mawasiliano na imekuwa ni rahisi kwa wahalifu, kwani hutumia na kufanikisha mipango na malengo yao ya kiuhalifu kirahisi. Kwa mfano, matumizi ya simu za mkononi, uwepo wa vyombo vya usafiri hususan pikipiki. Wahalifu wamekuwa wakizitumia kwa sababu inakuwa ni rahisi kwao, wakishafanya uhalifu basi wanaweza kukimbia na kujificha mara moja. Kwa kutambua hilo basi, serikali za mitaa pia ni kiungo muhimu sana katika kuziunganisha shughuli za polisi jamii na wananchi kwa ujumla.
Katika nchi ya Tanzania, ulinzi na usalama dhana yake inazungumzwa na imefafanuliwa vizuri katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 6 ya mwaka 1977, pia ibara ya 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha majukumu ya kikatiba ya serikali za mitaa. Kwamba la kwanza kabisa kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Lakini pia kuhakikisha utekelezaji wa sheria na ulinzi wa wananchi, lakini pia kuimarisha demokrasia katika maeneo yao. Kwa sababu eneo ambalo linakuwa usalama unakuwa ni mdogo, hata maendeleo ya wananchi kwa ujumla, hata mtu mmoja mmoja inakuwa ni matatizo. Lakini kana kwamba haitoshi, hata katika ilani ya CCM ibara ya 146 kifungu kidogo cha 5 na yenyewe imeelezea masuala mazima ya kuendeleza na kuimarisha mpango wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tunaona umuhimu wake jinsi ulivyo. Lakini ikumbukwe kwamba majukumu haya ya kikatiba yamefafanuliwa zaidi na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sera mbalimbali za kitaifa na majukumu ya kiulinzi ya serikali za mitaa ni pamoja na kuunda kamati za ulinzi na usalama. Kamati hizo ni kama kuunda kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vijiji au mitaa, hiyo ni jukumu letu. Lakini kamati za ulinzi na usalama katika kata au shehia, hiyo pia ni jukumu letu. Lakini pia kunakuwa na mabaraza ya halmashauri. Lakini pia tunapewa uwezo wa kutunga sheria ndogo ndogo kwa maana ya bylaws. Kuna watu wengine kwa vyeo ambavyo wanavyo wanakuwa waweza wakaingia mitaani wakalinda. Kwa hiyo tunaangua sheria ndogo ndogo, wanaweza wakatoa aidha pesa kidogo tukawapatia vijana ambao wanaweza wakaingia mtaani na kufanya ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kamati za maendeleo ya kata zina wajibu wa kisheria wa kuhakikisha kwamba kata inakuwa na utulivu, amani, usalama kwa wakazi wake pamoja na mali zao kwa kuratibu masuala yote ya kiulinzi. Hivyo ni ombi langu kwamba mnapokuwa katika kamati hizo msisahau kutenga maeneo ya kujenga vituo vya polisi ili kudumisha ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kuishirikisha jamii katika shughuli za kipolisi. Kwanza kabisa, polisi kwa kufanya kazi na wananchi kwa pamoja kunajenga mazingira ya kuaminiana, tunaweka mazingira ya ubia endelevu baina ya polisi na wananchi, lakini pia kunahamasisha ubunifu, uthubutu na kupata uvumbuzi wa matatizo yao, hususani matatizo ambayo yanahusu uhalifu katika maeneo yetu. Kwa hiyo ziko faida mbalimbali za kuanzisha ushirikiano baina ya jeshi la polisi na wananchi ni kama ifuatavyo. Kwanza, unawafanya wananchi kuwa makini kufuatilia kwa karibu nyendo za wahalifu, hivyo wahalifu wanakosa fursa au mwanya wa kufanya uhalifu katika maeneo ambayo tunamoishi. Lakini pia mpango huu wa ulinzi shirikishi unaondolea wananchi hofu ya maisha na mali zao, hivyo kuishi kwa amani na utulivu. Lakini pia kujua mbinu mbalimbali za kisasa za kuzuia uhalifu, kujua mbinu za kutoa taarifa za uhalifu kwa usahihi. Na ndio maana wakaguzi wetu wa kata tumewatawanya maeneo hayo ili waweze kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi tutakuwa tunavifahamu. Sambamba na juhudi za polisi kuzuia na kupambana na wahalifu pia kufuatia kuwa mkoa wa Dodoma kwa sasa hivi ni makao makuu ya nchi na serikali. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa ujumla tumejipanga, tunafanya misako, tunafanya highway patrols, tunafanya doria mbalimbali. Lakini pia njia zingine pia tunashirikiana na vyombo vya habari ambapo kwa kiasi kikubwa vimeweza kusaidia kuelimisha jamii juu ya utii wa sheria bila shuruti. Lakini tunashirikiana pia na makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yako bega kwa bega kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dodoma unakuwa salama. Lakini pia tunahusisha pia taasisi za kidini kwa kufanya doria za kiroho kwa kuhimiza umuhimu wa kufuata maandiko matakatifu, kutii na kuheshimu sheria za nchi na kuishi kwa mshikamano, upendo na umoja bila kubaguana kidini au kikabila.
Kwa mantiki hiyo basi, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuzuia uhalifu ni swala ambalo ni mtambuka, ambalo linamhitaji kila Mtanzania, kuanzia raia wa kawaida, serikali za kijiji, serikali za mtaa, wilaya, mkoa, serikali kuu, wizara, idara, mashirika ya taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali. Kwa hiyo naomba wadau wengine waendelee kushirikiana nasi katika swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu swala la ulinzi na usalama ni la zetu sote. Tukitegemea kwamba sisi jeshi la polisi peke yetu tunakuwa hatuwezi. Kwa maana hiyo, kwa sababu wahalifu wamekuwa wakishirikiana kwa njia moja au nyingine. Kwa sababu gani sisi wenyewe tushindwe kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaondokana na vitendo vya uhalifu na wahalifu? Na ndio maana huwa tunasema usalama unaanza na mimi, wewe pamoja na sisi sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Baada ya kikao hiki, sisi kama mkoa, mimi nitafanya kikao na watu wa bodaboda na bajaji. Sijui kama Mwakiomo nakumbuka ile tarehe. Ni tarehe ngapi? Utaangalia kwenye diary yako. Tutafanya kikao cha bodaboda na bajaji. Kwa nini? Kwa sababu tunao watu wengi ambao leo hawaviamini vyombo vyetu vya usafiri. Kwamba tunao baadhi ya madereva wa bodaboda ambao si waaminifu. Wanakuja wamebebana wawili watatu, wananyang'anya mkoba wa mtu anayekutana naye barabarani. Sasa nataka tuonae nao hii elimu tuwapatie kwamba hii kazi ya bodaboda ni ajira. Sasa ukiibadilisha ajira likawa ni tukio la kihalifu, maana yake ni kwamba mnajiondoa kwenye hiyo biashara. Lakini tunao baadhi ya maeneo watu hawana uhakika wa kuamka mapema asubuhi kwenda kwenye shughuli zao. Kuna watu wanataka amke saa 12 aende kwenye ibada za asubuhi, anakwapuliwa mkoba. Kuna maeneo baada ya saa 3 tu usiku si salama. Sasa haya mambo ni ya kuzungumza. Lakini hawa Panya Road mnaowaona hawa ni watoto wadogo, wengi ni school droppers. Ndio hawa ambao tunahangaika nao huku. Watoto wangapi wameandikisha darasa la kwanza? Wameandikisha 130. Waliofika la saba 50. The rest wameishia njiani. Wamechaguliwa 80, 80 kwenda form 1. Siku ya kwanza wanaripoti 60, wanaomaliza form 4 28. Wameishia njiani. Kwa kadiri ambavyo sisi kama jamii tunaona swala mtoto kutomaliza shule halinihusu. Sasa ajira yake inakuja ni kwanza, ndio hayo tutakuja kukutana nao huko ya Panya Road. Maana ukiangalia wale watoto wote ambao wamekamatwa Dar es Salaam wako chini ya miaka 23. It's obvious walipaswa wawe shuleni, either sekondari au msingi. Hana uwezo wa kubeba silaha. Wanajiorganize kama mob, mwingine ana kisu, mwingine ana panga, mwingine ana fyekeo, mwingine ana kiboko, mwingine ana rungu. Wanafanya kazi ya kubahatisha tu kwamba tukibahatisha huyu mwenye kilemba, huu mkoba tutatoka na simu. Na kwa kuwa elimu ya watu kununua vifaa vya elektroniki kama simu, kwamba simu baadhi zimeshaingia kwenye mfumo, unaweza ukaifuatilia, bado haijawa kubwa. Bado tuna watu ambao ananunua simu ambayo fahamu imetokea wapi. Sasa hayo ni mambo ambayo ni lazima tuyajadili, sana ni kitu kipana. Ndio maana tunasema hebu hawa watoto ambao wanapaswa kuwa shule wawe shule. Hapa Dodoma jiji, Kimaro uko wapi? Mkurugenzi. Upashe ukae mbali mkurugenzi. Wewe njoo ukae huku karibu karibu, wewe ni mwenyeji. Kaa karibu karibu ya viongozi wako hapa katikati hapa. Katikati ya Maganga na Lemidus hapo. Ndugu yangu Kimaro, ukienda hapa sokoni kwako hapa, panaitwa nini majengo? Kuna vile vitoto vinakwambia naomba nikubebee mzigo. Lakini katoto kadogo yuko la 4, la 5, la 6, la 7, ni kibarua kubeba mizigo ya watu wanaonunua mle ndani. Na huyu anayebebewa mizigo hajiulize kwamba huyu mtoto kwa nini leo ananibebea mizigo saa 2 hajaenda shule. Hamna mtu anayejiuliza. Kwao na hao sasa ndio wanaokuja kwa Panya Road. Ndio hao unaona hawa omba omba.
Hivi vitoto vidogo ambao tunahangaika hapa kwamba tuwapeleke Kikombo, ndio hawa akizeeka na mandevu anageuka kuwa ombaomba. Saa hizi mnawakimbiza hawa, ni vitoto vidogo viko mtaani. Vikizeeka mnaamini kwamba ni wazee wa baraka, ukimpa 500 unaenda mbinguni. Kwani vitu vya ajabu. Yaani vitoto vikiwa vidogo mnavidharau kabisa, nasema hawa watoto wajinga kabisa hawa. Wanaitwa watoto gani hawa? Ni wa mtaani wanahitaji chokora. Hawa watoto ambao wanasema chokora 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 ndio wakizeeka unakutana ni mzee sasa. Unaamini huyu mzee nikimpa 500 unaenda mbinguni na baraka. Kumbe mzee kwaga chokora ukawa unampiga teke. Sasa inabidi da. Sikatai watu kuwapa wazee ombaomba barabarani. Lakini naomba nikukumbushe, kila mzee ombaomba ukumbuke kwamba alikuwa kijana. Kila mzee ukimpa 500 ombaomba, jua kwamba ulishawahi kumtukana akiwa kijana kwamba huyu chokoraa naye atoke hapa. Sasa tunaondokanaje na chokoraa ili tusiwe na kundi kubwa la watu ambao huku juu ni ombaomba? Na msingi wa chokoraa ndio hao ambao wamechaguliwa kwenda shule, haendi. Kaandikisha wa kwanza kufika la tatu, kaacha. Sasa Kimalio, bahati nzuri kakangu ni mtu wa mazingira na mtu wa idara yako ni ya usafi na mazingira. Ni vizuri endesha operation kwenye masoko yako, weka pale watu. Vitoto vyote mle ndani vinavyobeba mizigo vitoke. Vitoke mle ndani kwenye masoko yako yote. Nenda Jumamosi, viende shule. Nenda leo Jumamosi mnadani, utakutana na vitoto, si shida. Lakini unakutana na watoto siku za masomo. Sasa Dodoma ndo tuna kituo the best cha kutunza watoto wa mtaani, lakini hakina watu. Watu kule kimejengwa kule Kikombo, hakina watu. Na vile vitoto vinapelekwa kule, wanasema si tukienda kule tunapewa ugali na maharage, wakati sisi tukiwa watoto wa mtaani tunapata chips, tunapata kuku. Chips kuku wanatoka wapi? Wanatoka kwa sisi ambao tunaamini kwa kumpa mtoto wa mtaani shilingi 1000 unaenda mbinguni. Hamna mbingu ya kipumbavu kiasi hicho, haipo. Kwamba mtoto wa mwenzako yuko mtaani, baadaye umwambia aende shule, unamsikitikia, unampa 1000, haendi shuleni, anaamua kushinda mtaani ili apate hela yako. Na ndio unaona jioni wakati wa foleni kubwa, watu wako kwenye foleni, anagongewa na mtoto mdogo kwenye kioo cha gari yake, anashusha kioo, anampa 500 kwamba atapata baraka. Serious. Sasa hawa watoto ni chokola, wako watoto wadogo, wakizeeka ni wazee wa baraka. Sielewi. Sasa haya mambo mawili lazima tuyazungumze. Lakini mitaa yetu hii, ndio maana huko nyuma tuliwahi kuja na mpango kwamba kwenye smart city ni lazima jiji la Dodoma tuanze kufuasi kufunga kamera. Ni project ambayo bado ipo, tunaendelea kuipitia, nadhani unakumbuka tulipoishia, ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Kule kwenye vituo vya polisi tupate testimony, maana mnakutana na hawa watu. Huko nyuma niliwahi kuzungumza na askari na nimemuomba RPC kwamba tukaongea na askari. Sitaki kuamini kwamba unaweza kumtrain askari akawa informer wa mhalifu. Sitaki kuamini. Sitaki kabisa kuamini. Maafisa wa polisi mko humu ndani. Kwamba wewe umeenda Kilele Poli, umeenda Mabogini, unakuja hapa mtu anauza gongo, anauza bangi, mnaweka kikao na OCD na OCCID, twende tukafanye doria mtaa wa Chang'ombe, kuna askari humu ndani anampigia na mwambia oya, limesanuka, kesho wanakuja doria hapo toka. Polisi anaweza akawa source ya muuza bangi na gongo. Tusifedheshe professionalism. Tusifedheshe. Tusifedheshe. Na ninyi ni maaskari viongozi, mko humu, mmekuja kwa reki zenu. Tunapokea askari hawa youngs, hawa junior, unampa ukoplo, amepewa kituo kule, anakusaidia kwenye kituo. Ni pamoja na hizi mentorship, kwamba kuna mtu kabisa anajua kwamba kesho mtaa fulani kuna doria inakuja kufanya, yaani kwamba ifike mahara OCD wetu akose confidence ya kushare na askari wake jambo linalohusu doria ya kitu fulani, kwa sababu haamini kama hao askari hawatakuwa source ya watu wa mtaani. Sitaki kuamini hilo jambo. Tufanye mentorship kwa maafisa wetu, kwa vijana wetu. Ninyi ambao wote ni maafisa, tufanye mentorship.
Lakini sitaki kuamini kwamba tumefika mahala kwamba askari hatuna ujuzi wa kukamata wahalifu. Sitaki. Kwa nini tumekuwa na intel kwenye jeshi? Kwa nini tuna intel kwenye jeshi? Mtaa vibaka wanakwapua mikoba ya watu mara mbili mara tatu, kwamba askari hatuwezi tukatengeneza mtu wa kukwapuliwa mkoba. Kwamba bodaboda wanafanya matukio ya kihalifu, kwamba askari tumefika mahala kwamba hatuwezi kutengeneza bodaboda. Sasa kwa nini tuna intel? Kwa haya mambo yote tukifanya haya mambo kinyume chake, tukifanya ndo umashuhuri wa jeshi la polisi. Sio kama mnanielewa. Kama mtu kama hapa nani Idi, tumekamata vibaka wangapi Mvomero? Maana huyu Idi alikuwa OCD wangu mimi nikiwa tumekamata vibaka wengi sana kule Mvomero. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukashindwa. Hatuwezi tukashindwa. Ni lazima na askari polisi mko hapa. Nataka mpate ule moyo, ule ujasiri kwamba hii kazi tumekaa darasani kuitrain. Hii ni kazi tumekaa miezi 6 tunasoma, tumefanya investigation kwa kusoma na kufaulu. Yaani how practice tushinde. Kibaka. Kibaka anaweza kubabaisha mgambo. Mimi mwenyewe tu kibaka hanibabaishi. Kwa sababu naambia hii kazi nimesomea darasani, sasa unashindwaje? Kwa nataka ninyi, ningetamani kuona polisi. Hawa wanaotoka depo sasa watakuwa namba gani? Namba S? Namba G? Watakuwa J? Sasa J anakuja kujifunza nini? J anapasha akija hapa constable, anakutana hapa na constable aliyeiva. Anampigisha show mbili. Kwa nataka polisi tubebe ile professionalism. Wajua ndio maana watu wanazungumza wanadhani polisi wanajiumba tu. Nataka mbebe ile, Sio mnanielewa? Na wale yani tufanye kazi ambayo wale wanaotoka depo wakija hapa, ikipigwa show moja mjini hapa wanajua kwamba polisi wapi wapo. Piga show moja matata. Wazi. Wazi. Hey. Sasa tuwe kufanya mambo hapa kama tumeenda labda kama mmeenda Mabogini. Hivi kweli utaenda kulala Kilale Pole ubabaisho hapa na Panya Road? Yaani how? Mkwapuaji. Kwa hiyo hapa nataka polisi tutoke hapa na hiyo spirit. Ninyi wote hapa kesho mtakuwa wote. Wote hapa. Wote ambao mabega yameshaanza kuwa masafi masafi. Mimi nimeanza kazi Otieno na nyota moja. Akiwa msaidizi wa IGP. Leo si RPC. Kwa the next Otieno ni ninyi. Sasa usije ukafikia huko bahati mbaya. Sasa inspector wa polisi umepewa kituo, unabebeshwa na Panya Road. Sasa ukija kupewa mkoa, nataka mbebe hiyo, tupige mzigo ili jiji watu wajue kwamba Dodoma ni salama. Mitaa 200 tushinde. Tuna boda boda, tuna pikipiki, tuna pick up, tuna magari, tuna CID, tuna Intel. Hivi vimitaa vya Dodoma hapa? Kitonka yuko wapi? Ramadhani hajaja. Mimi na askari gani amekaa Mbeya? Miongoni mwenu hapa kuna askari ambaye amekaa Mbeya, Mbeya mjini. Hapa. Hapa Dodoma ni very small. Mimi nilikuwa nakamata vibaka mitaa 4 kwa siku. Hawa vibaka na natandika viboko pale naingiza. Nendeni Mbeya pale, ulizeni askari wenzenu weze. Eti Mtaka alipokuwa Mbeya alikuwa yukoje? Mimi nilikuwa nakaa pale kituo cha polisi cha Meta. Meta ilikuwa ni shule ya sekondari na wanafunzi kama 2300. Tena shule ya watukutu. Wakijua tu kwamba askari wa zamu hapo kituoni wiki hii Mtaka, wote wanaenda shule kwao saa 12:30 asubuhi. Wote. Kote huko Mwanjelwa, Mama Joni, Mbalizi, kote. Nikikaa pale CRO, wakikamatwa watu kwenye doria, wakipita pale kwa niko CRO, wanajua hapa leo shughuli. Kazi ya polisi, acha watu wanaojadili mitandaoni. Polisi.
This is professional. Ndio maana mimi nikakuuliza, okay, wewe umekabwa ndio, umekabwaje? Nimekabwa hivi na hivi. Unajua huyo mtu aliyekubaka, huyo aliyekukaba huyo sio raia. Huo ukabaji ni mtu ambaye amepata mafunzo. Unamuuliza mtu kwani umekabwaje? Nilikabwa hivi, nilikabwa. Haiwezekani mtu akabe hivi. Huyu ni mtu ambaye aidha alipata sekezo kikamaita kidogo, ndio anaweza kukaba hivi. Sasa lazima tuonyeshe professionalism, otherwise watu wanadhani sisi ni mgambo. Sio, mnanielewa? Kwa wakuu wa vituo mlioko hapa, beba hiyo spirit. Kwamba umekaa darasani, mmeenda PSI, mmeenda GO, mmepata promotion, tumepiga makofi, mmepigwa kwata, tumeilia promotion tumepata, umepewa post. Sasa umepewa tena post alafu polisi kata, alafu kata yako eti na vibaka, anaweza akajishikia tu bodaboda akakuapua mkoba wa mtu. Serious? Na mgambo wote wewe unao. Kwa nataka mbebe hiyo. Mbebe hiyo spirit, mwe nayo. Na hamna haja ya kata tamaa. Kuna jambo mwambieni Otieno. RPC tunaomba tukutane na RC tumpe mawazo namna ya kufanya sisi kwenye security ya eneo letu kama polisi. Mnakaa kwenye kuu, mimi niko tayari kuja. Nakuja kushare. Nimekamata, nimeadhibu. Mimi siku prosecute tu. Lakini kukamata, kuadhibu. Sasa mengine kama ni kwenye kuua au kutoua, hiyo ni jambo lingine. Kwani kazi ya jeshi ni nini? Kwa hivyo ni kulinda nchi. Aha. Huko kwenye kulinda kuna mengi. Nimesema hili jambo kama mwenzenu kwamba nataka askari msimame kama askari. Simameni kama jeshi. Simameni kama jeshi. Mtakuja kuwekewa vidole machoni. Simama kama jeshi. Doria doria kweli. Intelligence ile ya polisi, kama matukio yakiwa mengi, watu wataanza kutu question why tumekuwa na intelligence kwenye jeshi. Why? Yakipungua ndo tutaanza kujua maana hicho kitengo chetu. Kibaka hata polisi Otieno, ukiona polisi mlevi naye ana kazi yake, unambadilishia majukumu, hakai CRO, haendi promotion, anapiga kazi huko kwenye ulevi wako, atakufaa huko huko, maana kuna watu hawezi kufanya hiyo kazi, watakuwa fake. Kuna polisi wa Bambaraga tu. Unaelewa? Unajua ndio maana nani alikuja kufariki yule Rastafari wa Mwanza, wakujua kama ni inspector. Na washangaa siku pale tunamzika tunapiga pale na kumbe Rastafari kwa alikuwa polisi. Hivi vitu yani hao nimelazima kuvisema humu ndani ili mjue kwamba tunayo role. Yaani mtu nani hapa akuapue jamani nani? Kwa mbebe hiyo. Mbebe, ninyi ni watu professional, trained, na ndio maana mna vitengo hivyo. Traffic, CID, GD, Field Force, Intel. Ndio maana. Kwa hiyo twende kwenye zile role tu. OCD apange watu wake, OCCID apange watu wake. Kaba mitaa yote, kaba polisi kata wako wote waje pale. Wote kama tuna polisi tarafa kaba. Azima hata watu kwa muda wasema hapa tunataka tupige kazi moja ya msingi wiki siku mbili. Mtu anaripoti kwenye mtaa, vibaka wanakuja kwa attempt nyumbani kwake mara 4. Jeshi lipo. Tupo. We, wapi? Wanaiba hadi kwa OCD kweli? Kwa nachosema vile nataka askari turudi kwenye ile tutawekewa vidole machoni. Tutawekewa vidole machoni. Polisi wa Mpwapwa wako wapi? Mliotoka Mpwapwa? Kule kwenu kwa mamilima milima yale watu wanaweza kuwa na milima huko mabangi minini kama ipo. Kaa huko unafanya midolia tu. Alafu singewa piga tu mkwara, unaweza kaambia hata gari moja hapa Field force wakapita tu hata mtaa ile mitaa ya Mpwapwa pap, tunawapa tu mafuta wanapita tu. Pita siku mbili pale. Wanapita siku mbili wajua kwamba upo. Umeelewa? Kaa. Hii mitaa ya hapa mjini. Piga hapa doria. Kwa nachosema nataka msimame kwa kujiamini. Mnanielewa? Msimwangushe hapa kakaangu Otieno. No. Kwa sababu ninyi ndio the next Otieno. Na kila mmoja ajua hapa. Kwa vitu hapo utaviandaleti. Kesho unajikuta wewe ndio RPC. Ulikuwa na msingi mbaya. Kesho RCO, kesho OCCID, kesho DCI, kesho Commissioner Operation. Ni lazima ukikaa unasema mimi hapa naweza nikafanya hiyo kazi, naweza nikafanya hii kazi vizuri. Na mtu mmoja siku nne zilizopita aliibiwa hela benki milioni 50. Mwenzetu tu akakaa mwenyewe, akatrace mwenyewe, akawapata wahusika wote mwenyewe, hadi benki wakashangaa. Maana hiyo benki wameshapata matukio ya aina hiyo mara 4, wana engage cyber wanashindwa. Yeye ameanza kuambia benki, jamani, nimeibiwa hela zangu hapa kwenu. Akaonyesha, wakaangalia, wakasema ni kweli. Wote wakasikitika. Wakaambia ngoja tulipoti kwa watu wetu wa cyber. Akaambia subirini kwanza. Amepiga mzigo mwenye siku 3, tukakamata watu wote. Ikabidi benki wamuulize tuwe tukakuchukua. Kwa sababu mwenyewe kwamba hili jambo unalijua, yani ni kama unakula ugali unaofahamu kwamba ugali na mimi tunafahamiana. Kibaka. Kibaka ambaye haja train anatusumbuaje? Boda boda amejifunza kuendesha pikipiki, kajifunzia mtaani kuendesha boda boda, anatusumbua. Mtu anapanga. Kwa nini hamkwenda vikwazo? Hamkwenda vikwazo? Na wauliza hapa, hamkwenda vikwazo nyie? Sasa mtu wa kweli tu mtu analifimbo. Fimbo, hamkwenda dojo? Kweli? Yaani kabisa kabisa mtu umetrain kabisa. Mtu ana fimbo. Tunabeba mawipi watatu wanapiga na lipstick na mkoba. Pita hapo saa 12 asubuhi. Kesho anapita saa 11 asubuhi. Beba mawipi wako wazuri. Wanaibiwa. Wipi amecheza sekazi kamaite vizuri. Mbona watu mnamaliza tu asubuhi? Show mbili tu. Kwa nachosema nimewaita hapa to irritate na kuwapa courage. Watu kila mtu huko anarobu kuja hapa Dodoma. Angetamani tu hata awe constable pembeni mwa wilaya ambayo kule. Si ndo tuko hapa. Si ndo tuko hapa. Lazima tuonyeshe kwamba tupo. Tukifanya sisi vizuri hapa, makao makuu pale waanze kuona kwamba nadhani OCD mzuri, OCCID mzuri akatoka Dodoma, akaenda kusaidia watu huko, OCD mzuri atatoka hapa. Yaani watu wanaanza kusource maafisa kutokea huko huko Dodoma, kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwaombe sana jeshi la polisi, kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwenye eneo lake, tuonyeshe ujuzi na umahiri wa taaluma yetu ya polisi kwenye kukabiliana na wahalifu. Ujuzi na umahiri wa taaluma yetu ya jeshi la polisi kwenye kukabiliana na wahalifu. Na ndiyo maana sisi ni polisi na kazi hii haiwezi kufanywa na mtu mwingine. Sisi ndio tuko ahead. Sisi tuko ahead. Vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vinatusaidia kutupa feed, vinatufeed sisi na wananchi. Urafiki wa polisi na wananchi unakupa source ya taarifa. Kwa kila namna tufanye kila aina ya utundu kuhakikisha kwamba taarifa zote za kihalifu ziko kiganjani kwetu. Zote. Zote ziko kiganjani kwetu. Zipo faida za kwa nini askari wetu, sio wakati wote ni hasara. Zipo faida hata za polisi kukaa mtaani. Zipo faida. Manake huko unakokaa unapata nafasi, wewe ni sikio la kwanza La kituo unachofanyia kazi. Ni sikio la kwanza. Wala ambao wapo huko lakini ni CID offices wanakuwa kiasi huko huko kiraia, ni faida zaidi. Wewe ni sikio la haraka. Mkikaa kwenye upendo RPC ukawaita askari tukazungumza nao kwenye upendo, mkawe na mkadulisha moyo mzuri, mkafanya kazi kwa morality, kwa kujua kwamba kazi hii inatupa heshima. Tunapisha, kwa nini tujeshi litukane? No. Ha? Twende kwenye ujuzi, twende kwenye umahiri, twende kwenye yale mapenzi ya dhati. Na wimbo wetu wa jeshi la polisi mnafahamu maudhui yake. Tukifanyia kazi ule wimbo tu, ama tukio wote tunaachana naye, tunamaliza naye. Lakini tujue kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Tuna matukio mengi ya kitaifa yanayo attract watu wengi kuja hapa. Wakati wote tunapoonana na watu nawaambia milango iko wazi. Milango iko wazi ya askari kutoa ushauri wa namna ya kuboresha mambo ya ulinzi na usalama ndani ya eneo la makao makuu na maeneo mliopo. Tunataka Dodoma iliyo salama, ili mikutano ije hapa, wananchi wafanye biashara. Tukileta mikutano watu wakaibiwa, watu wakajeruhiwa, watu wakavamiwa, wakaporwa, wanakuambia Dodoma sawa, mna vyumba vingi, maana hapa tuna vyumba zaidi ya 5,000 vya kulala wageni. Lakini swala la usalama litasababisha mtu alete mkutano au asilete. Wenzangu wakuu wa wilaya kwenye maeneo yenu, kaeni na askari, zungumzeni na askari, mnazungumza, mnashare, mnakuwa marafiki, mnakuwa jovyo, mnakutana na askari wadogo, wanapa hisia zao, mnaona namna ya kufacilitate. Kuna changamoto huko OCD, CCID angetaka kwenda mahara, mafuta ni changamoto. Dedi anaona kwamba ulinzi wa usalama mwisho wa siku kiwepo ilani kwake utakusanya mapato vizuri. Una facilitate. Jamani, hebu chukueni mafuta kidogo mkimbie kwenye maeneo ya doria. Kwa hiyo wote tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu eneo likiwa salama, DC atajadili maendeleo. Haliko salama utaamka kila siku sasa kwenye matukio. Madam pale Wabai, unakumbuka tukio kama ile la Zaka, ukiyapata 10 saa ngapi utajenga vyumba vya madarasa? Utatoka Zaka utaunda task force. Task force unaunda tume. Tume mnalaumiana, unaenda ya pili. Baadaye tunakuletea ya mkoa, baadaye ya makao makuu. Mwezi mzima hujajenga darasa, hujui kama kuna kisima huko cha Uviko, unahangaika na habari ya eneo moja. Matukio hayapo, mtapanga ikao vizuri, jamani, kesho kutwa tufanye kitu fulani, tukatembelee miradi fulani. Kuna matukio kamati nzima ya ulinzi na usalama, mtaishia kwenye matukio. Kwa hiyo ile component ya sisi viongozi wa wilayani ni jambo la kila mmoja. Na nyewe wenyewe kama viongozi DC, DASI, DEDI na kuu yenu. Kule kwenye vyombo vyenye watumishi wengi ni polisi. Hao wengine wanakuwa wachache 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 wachache. So, ile group unaambia tu kuu, hebu OCD tuite askari wote. Pale nenda mnashare nao. Mnawapa nafasi, wanaeleza feelings zao. Mnasikiliza, naona hizi tuwe tukatatua. Tena hasa wale askari wadogo, kwa sababu watu wengine wanakuwa na manunguniko, pengine wanajibiwa vibaya, hawako treated vizuri, kuna vitu hawaridhiki, hawana mahala pa kusema kwenye apelo. Unawasikiliza, wanazungumza. Siku nyingine unaweza kuamua tu wewe mwenyewe DC, DAS, DSO, DBC. Naambia OCD tunataka tukaangalia askari. Unawasikiliza, hiki tuweze kufanya. Hebu aiteni wakuu wetu wa vituo wote. Wanakuja, unakula nao pale chakula. Unaambia jamani, huko hali ikoje? Watakwambia sisi tunajitahidi, lakini viongozi wako wa kata sio wazuri. Wanakuangusha. Unajua zile feelings. Kwa ni hiyo, tuwe na hiyo flexibility. Tushirikiane kule kwenye mitaa, tushirikiane. Tukileta kule polisi kata, tunajaribu kuangalia, tunajadili WODC, maendeleo ya kata. Ndio maana tunasema kuwe na polisi kata. Anakuwa na mchango wake. Wale watendaji wa mitaa, wenye vitu wa mitaa wanaleta feedback. Kuna jambo aliko vizuri, mnazungumza. Tusubiri mambo yakaribikiwa. Akaja mtu siku akafunga mtaa mzima, akaanza kupiga show. Ndio tukashtuka tukaanza operation. Lakini doria kwa eneo la makao makuu RPC tutafute modality. Doria ziwepo. Mimi ni muumini wa biashara masaa 24. Kazi yetu si tu facilitate ulinzi. Doria ziwepo. Wakurugenzi mko hapa, maeneo ambayo mnaona yana attract business nzuri, funga taa. Taa 1,500,000. 1,500,000 tu, aka eneo nafungia taa zao za sola. Watafanya biashara kwa sababu ukistimulate biashara eneo hilo unapata collection. Mimi sio muumini wa kusema watu wakalale saa 5 usiku. Kufanya nini?
Na hapa Dodoma ni makao makuu, huwezi kupangia watu kwamba waingie Dodoma saa ngapi. Kuna mtu anatoka na basi la Bukoba anaingia hapa saa 7 usiku, hahitaji chakula. Tunajenga hizi lori park. Kwa mtu anataka ale hapa akalale bai. Kwa mimi nadhani kwamba tutake advantage. Tunapofunga taa tunaongeza masaa ya mchana kuwa marefu zaidi. Hatufungi taa kwa ajili ya kumulika popo na maganda ya ndizi. Lakini askari wetu tuone busara ya namna ambavyo tunakuwa na doria nyingi za kufanya. Kwa haya mambo ya doria na vile na zile task force zetu zingine zione namna ambayo itafacilitate. Lakini askari ni lazima tubebe role. Tendea haki hiyo crowd. Tendea haki. Watu wajue kwamba hawa hapa ni polisi, wale pale ni mgambo, wale pale ni security guard, ni makampuni ya ulinzi, ila nguo zao zinakaa fanana fanana. Wajue kwamba hapo kuna utofauti. Kwa baada ya kuyasema hayo ni washukuru, na kwa sababu RPC aishazungumza na Rasa alikuwa anaongoza kikao hapa, si tungetamani tuwasikie zaidi ninyi wote tu mlioko humu, ushauri, maoni, mawazo. Hiki sio kikao cha ibada kwamba Bwana asifiwe sasa tuende kwenye sadaka. Mnatoa hapa maoni. Mnatoa hapa wote mlioko humu, mkurugenzi, DC, dasi, mtendaji wa mtaa, polisi wewe mwenyewe, mkuu wa kituo, kila mtu atoe ushauri kwamba tufanyeje tuweze kuboresha swala zima la ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu. Asanteni sana. Haya, tunaanza. Maoni, changia kote. Presentation ya RPC sikuwepo, lakini mchangie RAS, mimi na watu wengine kama wameshazungumza. Karibu ule mwisho. Apatikane mtu mmoja okay, anaye nguvu ni kwa sauti.
Zinafanyika ili sisi tuweze kuhema. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nililotaka kusema, ninafikiri hili ni kuombe wewe kama baba yetu kwa ufinyu wangu wa mawazo nilioliona. Na kweli kazi ya polisi kwa sasa tunaona inakwenda vizuri, lakini mimi nahangaika sana kwa hapa tu tulipo, kwa polisi wa hapa tu jiji letu kwenye kata zetu hizi 40. Ni kweli wakipiga patrol ya kutosha tunaweza tukapata wahalifu wasiopungua hata 100,000. Hivi hawa wahalifu tunajenga mashule sikatai kwenye kata na vitu vingine. Pale kituo chetu cha Sento wahalifu 100,000 tunaweza tukawaweka? Mimi nilifikiri baba yetu mkuu wa mkoa tuwe na maono hayo, ikiwezekana hiyo selo ya polisi nayo ipanuliwe, kwa sababu ni kweli kwa sasa Dodoma ni jiji, lakini ukiangalia vyumba vile pale vilijengwa karibu kipindi cha mkoloni. Hapo hatuwezi kukidhi, maana yake vijana watakamatwa, kesho wataajiriwa, kwa sababu hata mahali pa kuwahifadhi hapapo. Asante sana.
Ukija kuangalia kata yetu ipo katikati ya mji wa serikali na Ikulu. Tulikuwa tunaomba kuna polisi kata wetu pale aongezwe nguvu, matukio bado yapo, hasa kwa wale wafanyakazi wetu pale ambao wako wizarani wanaibiwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wa mkoa jaribuni kuangalia hilo. Asante.
Karibuni. Kimbia huku kushoto, afu uje hapa wawili hawa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Msangalale Magharibi, Dodoma Makulu. Kwa kweli tunashukuru tumepata mainspekta na inspekta wangu Vero pale. Kwa kweli tumeendelea kuvitembelea vituo vya bodaboda na kutoa elimu, lakini tatizo, mkuu wa mkoa, linakuja kweli kufanya biashara ni sawa, lakini vinakuwa vituo vya wahalifu. Watu wanakunywa pombe mpaka saa 9, ulinzi wenyewe ni mchache, inakuwa shida. Uvunjaji wa nyumba upo kwenye majumba huko TV, wahuni wote wa Chaduru cha ng'ombe wanakuja kwa kuwa ni ruksa. Watu wanakunywa pombe mpaka wanajimwaga mpaka saa 10. Kwa kweli ulinzi unakuwa mgumu. Vile vile kuna askari wengine nao vile vile wanakuwa bwana wanatia moyo, wahuni wamejaa toka Swasu, toka huko cha ng'ombe, wapi wako pale. Tukianza ulinzi wanasema mkuu wa mkoa akasema tujimwage mpaka asubuhi. Sasa ulinzi tutaufanyaje jamani? Mwenyekiti wa mtaa kila siku na kesha Saa 9 huku nyumba zinavunjwa, watu wanaibiwa TV, wanafanyaje, wahuni wamebana pale, wanasema mkuu wa mkoa karuhusu tujimwage mpaka asubuhi. Kwa kweli hapo ni kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Mikidadi Abdallah Kapukula, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbuyuni, kata ya Kizota. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nimekusikia vizuri, nadhani unahitaji idea pia kutoka kwetu. Tutoe mawazo yetu ili pia muweze kuyachukua zile sehemu ambazo tunahisi haziko sawa, muweze kuzitilia nguvu ili tuweze kufikia malengo yetu ya kuimarisha ulinzi na usalama katika jiji letu. Mimi nilikuwa na idea, kuna jambo lilifanikiwa katika mtaa wangu. Kuna kipindi ndani ya wiki moja yalivunjwa maduka 25. Wiki moja.
Mtaa gani huo?
Mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota. Lakini tuliwasiliana na afande OCCID na polisi kata wetu. Tulichokifanya, tuliitisha mkutano wa wananchi. Baada ya kuitisha mkutano, kipindi kile ilikuwa ni afande Judi, tukawapa wananchi elimu, na kubwa zaidi tukaunda vikundi shirikishi. Walikuwa ni vijana wengi, lakini waliobaki ni kama wanne tu. Ninaweza nikawataja kwa majina? Hapana, eh? Lakini wale vijana ingawa walipatikana katika mtaa wetu na mtaa wa Relini, huwezi amini tulikamata wale vijana wote ndani ya wiki moja, na sapoti kubwa sana tuliipata kwa OCCID. Kwa hiyo ninachokiona mimi, kwanza kabisa wahalifu tunaishi nao, na tukienda kila ubalozi tukahakikisha tunapata vijana wawili au watatu wakapatiwa mafunzo, wakapewa ujasiri, naamini kabisa tunaenda kudhibiti. Lakini tulifanikiwa sana kwa ajili ya hao vijana wale polisi jamii, tulifanikiwa sana. Na hivi ninavyoongea, kata ya Kizota haswa katika mtaa wangu wa Mbuyuni kumetulia sana. Kuna matukio madogo madogo tu sasa hivi, lakini kwa asilimia kubwa yale matukio makubwa yametulia. Kwa hiyo wazo langu mimi nilikuwa naomba jeshi la polisi kupitia mapolisi kata wajitahidi kila mtaa, kila kata wakutane na wenyeviti, wahamasishane pamoja na mabalozi, watafutwe vijana ambao ni waadilifu, wapatiwe mafunzo, wafanye kazi. Tunaenda kudhibiti uhalifu kabisa, mimi nakuhakikishia.
Kwanza napenda kushukuru mkuu wa mkoa kwa kikao hichi, lakini naomba niseme machache. Kuna baadhi yetu kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza. Kwa mfano, tumeshaanzisha hiyo polisi jamii, lakini anapotokea changamoto kwenye masuala ya polisi jamii, unakuta tunapopeleka matukio haya polisi, wale polisi jamii wanavunjika sana moyo. Mkuu wa mkoa, ushirikiano ni mdogo kati ya polisi jamii pamoja na jeshi la polisi, ushirikiano ni mdogo. Lakini kingine ambacho kipo, na naomba sana mkuu wa mkoa, jinsi ulivyosema utakutana na bodaboda, matukio mengi baadhi yao wa bodaboda wanashirikiana sana na wahalifu. Kwa sababu gani? Tunakuwa na polisi jamii tunazunguka, lakini unakuta katika ile doria hamkutani na mtu yote, lakini bodaboda ikiingia ndani ya mtaa wako, baadaye unasikia tukio limetokea. Kwa hiyo niombe sana hicho kikao ambacho unachosema kukutana nacho, na sisi vile vile tumekutana sana na hao watu, lakini nachoomba tupewe ushirikiano. Hili swala la kudhibiti ni jepesi sana katika mitaa yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hayo ya kwangu machache. Asante sana.
Naitwa Hema wao, mwenyekiti wa mtaa wa Mnadani, kata ya Mnadani. Mwenyekiti wa kikao ambaye ni mkuu wa mkoa wetu, kuna changamoto kwenye vituo vyetu vya polisi. Nikupe mfano, miezi michache miwili iliyopita nilipigiwa simu na mwananchi amemkamata mhalifu. Nikafika pale, mhalifu kapelekwa kituo cha polisi Mnadani. Mhalifu aliwaachia askari shati, mpaka leo shati liko kituo cha polisi Mnadani. Nikafuatilia nikasema hii imekuwaje mpaka mhalifu anafika hapa anaacha shati hapa. Bahati nzuri nilimshirikisha polisi kata wetu, na nishukuru polisi kata uliyompata ni mwadilifu sana, kazi yake anaifanya vizuri, lakini ushirikiano kwenye vituo vya polisi.
Mkoa ni shida, mpaka imefikia hata wananchi pia wanalalamikia vituo vya polisi tulivyonavyo kwenye mitaa yetu. Manunguniko ni makubwa sana, ushirikishwaji ni mdogo. Mwananchi anafika pale na malalamiko yake ya msingi, anaweza kaambiwa habari ambazo za kukatisha tamaa. Moja, hamna gari. Pili, tutamkamataje huyo mhalifu? Mara nenda, tutakupigia simu, tutakupa utupe ushirikiano. Mazingira kama hayo yanavunja moyo. Swala la ulinzi na usalama linaanza na mimi, linakuja kwako, lazima tushirikiane. Lakini tunapofikia hatua tunavunjana moyo, swala hili linakuwa gumu. Mimi niombe sana wakuu wa vituo vya polisi vilivyo kwenye maeneo yetu, hebu watupe ushirikiano wa kutosha sisi na wananchi wetu. Jambo hili linaweza likawa ni jepesi, lakini kama tutakuwa tunafika mahali tunavunjana moyo, jambo hili linakuwa gumu. Swala la ulinzi na usalama linahitaji muunganiko, ushirikiano wowote, wananchi, viongozi na wanayehusika kusimamia haya. Mkuu wa mkoa, mimi nikushukuru sana. Baada ya kuikumbuka ajenda hii, ajenda hii ni muhimu sana na ni nyeti kweli kweli. Niombe vituo vya polisi vilivyo kwenye maeneo yetu viendelee kutupa ushirikiano kwa matukio kama hayo. Sasa kama kituoni pale mhalifu anaacha shati na sijapata taarifa yote mpaka hivi leo, majibu yake ni nini? Haya, huyu tena aliyofanyia uhalifu atarudi tena kwenye hicho kituo cha polisi, itakuwa ni ngumu. Niombe sana hili jambo tulisimamie, tushirikiane ili tutoe tija ya ulinzi na usalama. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naitwa Gervas Henry Munyale, mwenyekiti wa mtaa wa Meliwa au Ipagala Solongai. Kwanza niombe kuwashukuru, mshukuru OCD wetu, amekuwa karibu sana na wenyeviti kututia moyo kwa ajili ya kufanya kazi na yeye pamoja na mkuu wa wilaya. Hoja kamili ambayo ningeomba kusema hapa ni kwamba nini kifanyike. Ni kweli tumekutana na changamoto hizi kila mtaa na ni kesi nyingi. Kitu ambacho mimi ningeomba ni kwamba polisi jamii tunashirikiana pamoja na polisi kata wetu kwa ajili ya kutuliza uhalifu hasa kwenye mitaa yetu. Na mimi ningeomba kibali kikubwa sana kutumia hawa polisi jamii pamoja na polisi kata, kwa sababu kwenye mitaa kama wa kwangu mimi wamekuwa wakifanya kazi vizuri na tumekuwa tukikamata wahalifu wengi na tumekuwa tukiwaweka kwenye vituo vyetu. Kitu ambacho ningekiomba mkuu wa mkoa, vituo vya polisi viongezeke. Wananchi wako tayari kujenga vituo kwa kujitolea. Kwa hiyo tungeomba kama kuna uwezekano maeneo ambayo yapo jiji walazimishe au wayatoe kwa ajili ya wananchi wajenge vituo kupunguza uhalifu kwenye mitaa yetu. Na hili ningeomba sana kiwe kipaumbele sana ili kuwasaidia ndugu zetu hasa polisi. Lakini na sisi tunaendelea kufanya kazi. Asante sana.
Inafika wakati anaamua kuishi maisha sawa na wale wanakijiji, anaamua kuanzisha miradi yake pale, anaamua kuwa mfanyabiashara, mpaka mwisho wa siku anasahau kazi ambayo alikuwa ametumwa kwenda kuifanya ya kusimamia ulinzi na usalama. Na hii imetokea. Kuna wakati kuna askari mmoja alinipigia simu akaniambia, mkuu wangu, mimi nimeona unaweza ukawa msaada kwangu, unisaidie at least nitoke huku porini ambako niko. Nimekaa vijijini kwa zaidi ya miaka 19 ya utumishi wangu. Sasa hivi na miaka 37, nataka kuoa hata mwanamke mwenye exposure aliyeenda mpaka chuo, lakini kwa mazingira niliyoko siwezi hata kuoa, manake nitaoa sasa itabidi nioe binti wa huku kijijini ambaye hajasoma. Sasa ndoto zangu zote zitaishia hapa. Kwa kweli alinitia simanzi na hiyo hali nimeiona. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kuishi kwenye mazingira mazuri na mjini. Kwa hiyo wale wanaoishi mjini muda mrefu, wakati mwingine na wenyewe wapelekwe kijijini waonje pia mazingira duni, na wale waliofanya at least kuanzia miaka 5, 7, 8 waletwe na wenyewe mazingira ya mjini ili waweze kutengeneza maisha yao. Tunawezekana tukawa tumewapeleka aidha kama adhabu. Sasa wao wanaona kama adhabu, wanaacha kufanya kazi, wanavunjika morali, na mwisho wa siku hawafanyi kazi ambayo walitumwa kufanya. Naweza kukupa mfano mwingine. Kumetokea Syndicate fulani, askari wamekaa wanafanya mambo ambayo si sawa na maadili ya kazi yao. Ikafika mahali wakahisi sasa kwamba wanakwenda kuharibikiwa, wakatengeneza syndicate ya kutengeneza watu wanaowafanyia assessment wao wenyewe. Kwa hiyo yule mtu anapewa namba ya simu ya siri, anapiga simu kwa viongozi wote wa tarafa nzima kupata taarifa. Je, askari wangu anafanyaje kazi? Anajitambulisha, mimi ni afisa usalama wa mkoa, nataka kujua taarifa za askari wangu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo anawachunguza watendaji wa kata, madiwani. Kumbe unakuta mkuu wa kituo ni yeye mwenyewe ametengeneza afisa usalama wake ili ajiasesi yeye mwenyewe utendaji wake wa kazi. Sasa ukichunguza kwa kina unaona kabisa amefika mahali anaona kabisa kwamba niko nje ya maadili ya kazi, lakini je, wenzangu wananizungumziaje huko mbele? Kwa hiyo hii jambo lazima tuliangalie kwa jicho la karibu sana.
MDC, huo ni ubunifu wa kipekee bwana.
Alafu sasa wameanza kuwapiga biti wale watendaji kwamba useme yote, nasikia umesema hivi na hivi na hivi, usibakize hata moja. Kwa hiyo watendaji wameandamana, wanakuja ofisini kwangu wanasema sisi kule tuna wasiwasi na maisha yetu kwa sababu tumegundua aliyekuwa anatufanyia assessment sio mtu wa usalama, bali ni yule yule OCS na taarifa zimerudi zote kwake. Kwa hiyo hatuna amani kama maisha yetu yako salama. Kwa hiyo mkuu, unaweza ukaona haya mambo yanaweza kweli yakawa hayatupeleki kwenye lengo ambalo tunalikusudia. Jambo la pili, mkuu, ningependa nizungumzie swala la ajali. Kumekuwa na maeneo yamekuwa yakiripotiwa ajali nyingi na kwa kila wakati zimekuwa zinatokea. Kwa mfano, eneo la kutokea hapa St. Gaspar mpaka kumaliza ile shule pale juu pale Ihumwa, maeneo ya Ihumwa, ili eneo limekuwa lina ajali kubwa sana, na mimi mwenyewe nimeshawahi kupata ajali hapo. Na wanasema kuanzia Ijumaa saa 4 usiku, Jumamosi, Jumapili usipite hii barabara kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7 usiku, kwa sababu wanaita sasa ni machinjio. Kwa hiyo mkuu, hili eneo mlitathmini sana. Kuna watu wanapata ajali lakini wanapigwa, yani unakuta yeye amesababishiwa ajali alafu tena anageuka anapigwa. Kwa kweli nimekuwa na malalamiko mengi, ili nafikiri tuliangalie. Lakini pia eneo la kuanzia Buigiri pale Ikulu ambako rais anaingilia kwenda mpaka Manchali Chalize Nyama limekuwa ni eneo pia ambalo lina ajali nyingi. Nafikiri askari wa usalama barabarani wamekuwa waoga kuchukua sheria kwa sababu wanasema barabara hii kubwa inapita viongozi wengi, kwa hiyo magari yanapita kwa spidi inayotaka na wanashindwa kuyakamata. Kwa hiyo imetokea wanasababisha ajali nyingi sana za bodaboda na watembea kwa miguu. Tumeshalisema mpaka kwenye road board tuweke matuta, tuweke alama, lakini bado halijafanyiwa kazi. Watu wanaendelea kufa usiku na mchana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha hayo mawili.
Kwa kifupi sana, lakini nadhani nitaenda kwenye jambo ambalo liko kitaifa zaidi. Tunaongelea usimamizi wa amani na utulivu sana sana kwenye jeshi la polisi. Sijui vizuri, lakini kuna mapato mengi ambayo yanapatikana kwenye vituo, lakini kwenye jeshi la polisi kwenye ngazi tofauti. Labda mimi nilikuwa na mtazamo, sijui ni asilimia ngapi au ni mapato kiasi gani ambayo yanabaki kwenye vituo au kwa maaskari wenyewe ili awafacilitate sasa kusimamia jambo hilo. Nafikiri pia maaskari wanakwama. Umeeleza kwenye hotuba yako kwamba sisi kama taasisi nyingine, kwa mfano sisi halmashauri tunawasaidiaje polisi issue za mafuta na nini, ni sawa, mahusiano mazuri, lakini kuna matukio mangapi, kuna ufuatiliaji wa aina gani ambao unawahitaji wenyewe kuwa na resources za kutosha ili kuweza kufanya usimamizi na ufuatiliaji wa hilo. Nafikiri hilo ni eneo lingine ambalo nalo tunahitaji tuliangalie pia. Lakini lingine, nimesikiliza mjumbe mmoja amesema kwamba kuna vibanda 25 vimeibiwa na wakawafahamu watambuzi. Kiongozi wetu pale katibu tawala alitueleza sababu mojawapo ni malezi kwenye jamii. Nafikiri pia kungekuwa kuna namna ambayo kama kuna watoto au wahusika wanaofanya uhalifu wa namna hiyo kwenye maeneo ambayo tunafahamu, tuwatambue tu kwenye maeneo yetu, ili kuwe kuna aibu kwenye Familia husika kwamba ndani ya familia zao kuna watu wanaoshiriki kwenye matukio ambayo yanavunja amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Naomba kuwasilisha.
Afande, naomba na mimi nichangie kidogo kwenye mada hii ya usalama. Kwanza mimi nishukuru kwa kuwa na hao watendaji katika level mbalimbali za kiuongozi. Tunazungumzia hawa wahalifu wadogo, lakini kwa naomba, sina uhakika kama wote tuna elimu ya kiusalama kwa kiasi gani. Labda kungekuwa na haja siku zingine tuendeshe mafunzo kidogo ya mambo ambayo ya kiusalama zaidi. Kwa mfano sasa hivi kuna wimbi la kiugaidi. Sina uhakika wangapi tuna elimu sana ya kiugaidi kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zetu. Kuna miundombinu mbalimbali. Hapa ni makao makuu. Kuna installation nyingi, zingine ziko kwenye level za kitaifa. Sasa sina uhakika kama tuko kwenye wote kama tuko kwenye frequency moja. Kwa hiyo upo umuhimu zaidi ya kuwatambua, hata kujua tu sifa za huyu mtu. Huyu mtu sio wa kwetu. Nchi za wenzetu ukienda kama Uganda, huwezi ukatembea mita 100, lazima watakuuliza. Kwanza watajua kabisa kwamba huyu mtu ni tofauti na kwetu. Huyu mtu sio kabila, sio wa nchi hii. Ya mavazi, usoni tu ulivyoumbika usoni. Lakini sisi hatujajenga utamaduni. Ukimkuta mtu ambaye anafanana na kabila, labda tuweke mfano Ruhani, mtu akateki trouble kumuuliza kama kiongozi. Kwa hiyo nafikiri ipo haja sasa utamaduni wa kujuana vizuri kwenye mitaa yetu. Kama kuna mtu amefika ambaye humtambui vizuri, lazima tuwaulize. Kwa mkoa wa Shinyanga, ukifika Shinyanga, katika wanawake watatu mmoja sio Mtanzania. Yaani kukutana na wanawake watatu, mmoja sio Mtanzania. Hata hapa sasa hivi wimbi hilo karibu linakuja. Nenda kwenye wafanyabiashara hao wenye maduka, wenye nini, hao wanauza huko. Watu wengi sio wa kwetu. Na kila mtu anakuja na sababu zake. Sasa tuko aware kiasi gani kama sisi viongozi kwenye mitaa yetu? Kwa hiyo niwaombe kwenye kata huko, tuwe serious kidogo, nyie viongozi wa kwenye mitaa huko, kwa sababu watu wote wanaoishi huko, wageni wanapokuja huko kwenye mitaa tunawajua. Wanaopanga hizo nyumba hizo, wengine hawapangi kwa sababu ya kuja kufanya nini, wanapanga kwa sababu ya kazi. Nao tunazungumzia usalama wa watu, lakini kuna usalama wa habari. Habari zinauzwa. Akipata taarifa hiyo ya habari, yani kujua tu kwamba okay, Dodoma kuna nini? Hakuna bunge. Dodoma kuna nini? Kuna kiwanda. Dodoma kuna nini? Kuna majeshi. Haya majeshi yako wapi? Yaani kule kujua tu majeshi yako wapi, hiyo ni taarifa. Je, huyu adui anayekuja huko ni huyu wa ndani au wa nje? Kwa hiyo niombe, kama wewe ni kiongozi kweli, basi hebu tusaidie. Ukiona mtu ambaye yuko tofauti tofauti kidogo, tupeane taarifa. Huwa napenda sana hao makatibu tarafa, watendaji kata, lazima tuwe kwenye cheni moja. Kuna watu wengine sio wema, na huwa wanapenda sana sasa kusogea. Kama alikuwa Bai atakuja mjini hapa, akija mjini atasogea Ihumwa, akija mjini Ihumwa anajua kuna vikosi, kwenye vikosi kuna nini. Sasa tutajuaje kama sisi hatupo karibu na wananchi? Kwa hiyo tuombeni hizo taarifa, tupeni. Kuna wimbi kubwa sana sasa hivi, tunakamata watu wengine.
Naitwa mkaguzi msaidizi Mlimba, ofisa ushirikishaji jamii kata ya Hazina.
Zangu jeshi la polisi kwa kazi ngumu na kubwa ambayo tunaendelea kupambana nayo huko mtaani. Lengo la kikao hiki kilikuwa ni kutafuta suluhu ya kudumu. Kabla hujanyolewa, ukiona mwenzio ananyolewa nyoa ya kwako, lakini asilimia kubwa ya wachangiaji wameelemea kulikosoa jeshi la polisi. Changamoto tunazipokea, kwa upande wangu mimi nazipokea, lakini zaidi ilikuwa kutafuta suluhu ya Panya Road to be ndani ya Dodoma. Hilo ndio ilikuwa base, lakini bahati mbaya wengi wamebase kwenye makosa ambayo hatuwezi kuyakataa moja kwa moja, lakini tunapokea kama changamoto. Mchango wangu mheshimiwa, cha kwanza, wakati anazungumza mtangulizi wako mheshimiwa, alizungumzia kuhusiana na Sober House, na hii iko ndani ya kata ya Hazina. Kwa utafiti nilioufanya mimi kama ofisa kata ya pale, nimeshajitahidi kutembelea na kusoma mienendo mingi sana ya watu wa soba. Threat kubwa ya vibaka wa Dodoma, nizungumzie zaidi kwenye kata, wenzangu watachangia kulingana na kata zao walivyosoma. Sio watu wa soba wenyewe, sio wale watu wanaoendelea na matibabu. Watu wanaoendelea na matibabu wengi wao wako kwenye mstari, wanakengeuka tu kidogo, na wizi wao sio mkubwa sana, japo ni kero. Wenye shida sana sana ya vibaka ni watu wanaofanya bangi, yani wanaovuta bangi, vijana wa bodaboda na bangi. Hao ndio wana shida sana. Usiku wanakuwa, mchana wanakuwa bodaboda, usiku ndio ukabaji. Na maficho yao mengi tumeshazungumza, kwa sababu kule tuna sober house, tuna ule mlima na tulishazungumza. Nashukuru pia napata ushirikiano mzuri kutoka kwa mtendaji pamoja na wenye viti wangu, napata ushirikiano mzuri sana. Tumeshaandaa mkakati maalum kwa ajili ya ule mlima, kwa sababu ndio maficho ya watu wa vibaka vibaka upande wa kule, upande wa soba. Pamoja na madaktari wa Mirembe, Dr. Rehema na Gesasi wametupa ushirikiano wa kutosha, na hivi tunavyozungumza, wiki ijayo tunaenda kutoa elimu kwa hawa vijana ambao wanaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo threat kubwa sana sio wanaoendelea kupata matibabu. Threat kubwa ni ambao wako nje ya matibabu pamoja na wavuta bangi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, katika suala ambalo nimelikuta mezani, kwa sababu moja ya hoja ya afande ilikuwa ni walau kuhamasisha ujenzi wa vituo vya polisi kwenye kila kata. Nasikitika kusema kwamba nilikuta hoja mezani kwamba kulikuwa kuna eneo la polisi limetengwa maalum kwa ajili ya kituo cha polisi, lakini wenzetu wa jiji wamekimilikisha kwa mtu binafsi, kimejengwa nyumba binafsi. Baada ya ufuatiliaji, ramani ya awali ambayo ilikuwa kata, lile eneo lilikuwa linasoma polisi post. Wao wakaprinti nyingine wakaambia hapo ilikuwa ni msikiti, na kwa hiyo hatuwezi kuweka msikiti na kanisa, kwa hiyo tumegawa kwa mtu binafsi. Lakini worse enough, ramani za awali ambazo ziko pale ofisini zinaonyesha kwamba ni police post. Kwa hiyo tumelipoteza sisi lile eneo kwa mazingira hayo. Na zaidi ningeweza kusema pamoja na kupambana na Panya Road, yani katika uelekeo wetu wa kusimama kupambana na Panya Road, tunaomba ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu tukisema amani, amani sio tu, kuna wazungu wanasema peace is not just silencing of the guns. Sio kutokuwa tu na milio ya risasi around basi hiyo ndio amani. Hapana, it goes beyond, inaenda chini kabisa. Na ndo nadhani dhumuni la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwaita nyinyi wote, sio tu kwamba hakuna milio ya risasi basi hilo eneo lina amani. Hapana, amani ni zaidi. Amani inaenda inagusa kule chini. Je, mwananchi huyu kama walivyotangulia watu wa awali, wana malezi sahihi? Wanatritiwa sahihi? Yani wanafikiwa na yale mahitaji ya msingi kwa ufasaha na vingine vingi. Kwa hiyo tusipotibu mzizi, kila siku tutasema jeshi la polisi haliko kazini, jeshi la polisi limelegalega, jeshi la polisi hivi, jeshi la polisi vile. Lakini ni kwa sababu msingi ule wa amani haujasimama. Leo polisi tukikamata, nisizungumze sana, lakini political willness Ni ya msingi sana kwenye swala la amani. If the politicians are not ready, sisi polisi tutabaki kunyoshewa vidole, kwa sababu politics zinarani kila kitu. Ukishasema haki za binadamu, ukisharundika tu watu mahabusu, utalaumiwa kwa nini umewarundika. Lakini in actual sense tumefanya kwa nia njema ya kuhakikisha wale vibaka vibaka wanao threat mitaa wako ndani. Kesho utaambiwa umepeleleza ukakamilisha mpaka umekamata. Kwa hiyo tutafakari pia na readiness ya watu wa wenzetu huko. Majeshi, katika majeshi yanayoathirika na siasa, I'm sorry to say this, polisi tunaathirika sana na mwenendo wa siasa. Ikifika uchaguzi tutaambiwa tusikamate bodaboda. Ikifika hivi, kwa hiyo tunaomba tubalance sana. Na hawa Panya Road tusiposhughulika kwa pamoja na watu wa mitaa, hatutofika kabisa. Mtawalaumu watendaji, mwisho wa siku ndio hivyo. Nashukuru.
Nafikiri tunasafiri kwenye boti moja, kwa sababu naweza kusema kwamba tunatoka na azimio moja kubwa kwamba swala la ulinzi na usalama katika maeneo yetu ni swala la kwetu sisi sote, kwa maana kuanzia ngazi ya mkoa, mtaa mpaka vijiji. Kwa hiyo mimi niombe, ni rai yangu, niwaombe wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji, nitatafuta muda, sio kwamba nitatafuta muda, ni lazima nitakuja katika maeneo yenu, katika hizo kata zenu 41. Nitakuja, tutazungumza, tutaangalia maeneo ambayo yanalegalega na vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi. Kuna mjumbe mmoja pale amezungumza vizuri sana. Vikundi hivi kiuhakika vinasaidia sana, hasa katika yale maeneo ambayo watu wana utashi wa kuanzisha vikundi hivi na kuvisimamia. Na research inaonyesha tukiwa na utayari wa kuanzisha vikundi hivi na tukavisimamia, mitaa yetu inakuwa ni salama. Ninafahamu kwamba kuna wengine katika maeneo yetu kutokana na title zao na nini hawawezi wakaingia mitaani na kulinda, lakini tuna vijana katika mitaa yetu ambao tunaweza tukuwatumia. Sasa ni jinsi gani tunawatumia hawa vijana? Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukatumia, kwa sababu tumesema kwamba sekta ya ulinzi na usalama ni ya wadau mbalimbali. Wengine wanaweza kusaidia firimbi, wengine wanaweza kusaidia kwa njia ya pesa, tukawakimu wale vijana wakawa na moyo wa kujitoa na kuweka ulinzi katika maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya machache ambayo ninazungumza nimeyasema, nashukuru na naomba nirudishe kiti kwako. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
At least kumekuwa na ushirikishwaji wa pamoja na ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri kwa maana kama alivyosema hapa RPC, atapata nafasi pia kuonana na kufanya vikao kama hivi huko. Lakini sisi kama viongozi wa makao makuu na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa iko hapa, wakati wote tusiache kukumbusha huu wajibu. Hata mkiona tumeenda mpiga ziara tukumbushe RC. Nadhani ajenda ya ulinzi na usalama kama mlivyokumbusha kwamba ni vizuri tuonane na wadau kwenye swala la usalama wa mkoa wetu, na kwa sababu eneo la makao makuu ni eneo ambalo lina upekee wake. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa itakuwa mshirika wa moja kwa moja kwenye vikao vya jiji la Dodoma. Vikao kwa maana ya kwamba stakeholders, sio vikao vyenu vya kuu.
Kwa hiyo wakati wote tutakuwa na interest. Imekuwa ni bahati mbaya kwamba leo tumekuja tumepata hiyo lugha gongana, tumepata hiyo shida gongana ya ratiba kuwapata watendaji na wenye viti, lakini tuitaka elimu hii aliyotoa RPC iweze kukava mitaa yetu yote. Sasa tutaona namna ya kuboresha. Tutakapofanya vikao vingine tutaona namna ya kuboresha viongozi wa dini, kamati zetu za amani, kuongeza makundi, pengine hata uwakilishi wa viongozi wa kisiasa, ili ajenda ya ulinzi na usalama iweze kustiki kwenye mitaa yetu. Kama baadhi hapa mlivyozungumza, matukio haya yanatokea kwenye mitaa yetu, ni watoto wa familia zetu huko, ni wadogo wa familia zetu huko, ni ndugu wa familia zetu huko. Sasa tulikuwa tunashauriana na RAS namna ya kufanya maazimio, na moja ni azimio letu la kwanza ambao tunapaswa tutoke nalo humu ndani, kwamba hivi kwa nini tumeitana hapa kila wilaya, ni kila kamati ya ulinzi na usalama kwenye ngazi ya wilaya. Mheshimiwa madisi mko hapa kuona hoja na haja ya msingi ya kuwa na vikao vya aina hii kwenye maeneo yenu, kujadili swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu, kupata forum ya watendaji wako wa kata, wenye viti wako wa vijiji, maafisa wako wa tarafa. Najua wakati mwingine inaweza kaimplicate budget, lakini swala la kukutana na viongozi wenu wote mkazungumza kwa wakati mmoja inakusaidia kudeliver message moja kwenye eneo lote, kwa sababu na maratiba huko yako mengi. Afya ni ya kwako, elimu msingi ya kwako, sekondari ya kwako, madarasa, nyumba za walimu, vyoo, kilimo, mifugo, uvuvi, uviko, maji. Sasa haya mambo yote lazima yaende kwa pamoja. Sasa ukipata kikao kimoja ukakiwekea ajenda, sensa inakuja huko, anwani za makazi, mwenge unakuja. Sasa kile kikao kimoja, ajenda ya ulinzi na usalama iwe ni moja ya ajenda kuu, na mruhusu maoni kama hivyo walivyozungumza. Lakini la pili kuu, mnaweza mkaamua kukutana na askari pia, kaambia OCD, hebu ona modality gani, kwa sababu pia ukikutana na askari inamsaidia pia OCD. Kwa hiyo na anaweza kufanya vikao vyake masaa mawili, baada hapo kuambia sisi tutakuwa tayari saa 5, mkaja pale mkazungumza na askari mkashare. Na kikubwa ni lazima uruhusu uhuru wa maoni, wanakupa expression zao, feelings zao, na mnaona namna ambavyo kwa hiyo mnaweza kufanya. Lakini cha pili, hapa tumeona moja ni ile bwana ambaye amezungumza hapa, nikamwambia RPC tuna haja ya kutambua watu kama hao, na ni kweli tutambue watu. Kuna watu huko kwenye maeneo sikuwepo wakati wa wasilisho la RPC, lakini kwa michango yenu papo mahara RPC alikuwa anajaribu kuhusianisha kiwango cha askari na idadi ya watu. Lakini yale yale ya kwenye elimu, kuna shule na walimu 50 haina ufaulu, kuna shule na walimu 9 ina ufaulu, kuna shule ina maabara haina wanafunzi wa sayansi, kuna shule haina maabara ila ina wanafunzi wa sayansi na wanapata A. Sasa hata hapa kuna maeneo walau yana askari, lakini bado kuna changamoto ya matukio. Kuna maeneo wana askari wao wawili tu, lakini wana viongozi wa kujitolea ambao ndio pale mkaguzi amezungumza pale yule dada assistant inspector, hiyo political will. Kuna mara unaenda unakuta mwenyekiti wa mtaa yuko very concerned, yuko very much concerned na swala la ulinzi na usalama. Wanahangaika wakati mwingine na sungusungu, wanahangaika na ushirikishi. Kuna mahala hawa viongozi wanatani kukataa mambo ya ulinzi shirikishi. Hata ukisema tunataka tuishi hapa mafunzo ya mgambo hawaji. Kwa hiyo ni give and take. Sasa ni vizuri kila mkuu wa eneo katika mtaa au kijiji au kata, mwenyekiti wa kijiji au mtaa, ni vizuri wawe na zile kamati. Na ma-OCD mko hapa, ni vizuri wale maafisa mapolisi kata au tarafa, tunapoenda kwenye kufanya vile vikao vya ODC, usiweze kama tuna mahusiano mazungumzo vitu vingine vya kuzungumza. Tunapokuwa na taarifa zile za mikutano ile ya ODC, polisi kata mmoja anaweza kamove kwenda kwenye kikao cha ODC na akamwambia, jamani, hapa hali ya usalama sio nzuri, mna matukio huko kwenu ya kuibiana ng'ombe, Mna matukio kwenu watu wanakatana mapanga kwenye vilabu vya pombe. Mna matukio huku kwenu ya watu kufanyiana hata wizi wa mazao. Kwa hiyo wanashirikishana. Lakini kikubwa ni kila kiongozi kwenye eneo aone kwamba hii ni ajenda ambayo inamhusu. Lakini kuwe na vikao vya kutathmini hali ya usalama walau kwenye kila robo ya kila ngazi. Mnakuwa na muda mnatathmini hali yenu ya usalama ikoje, badala ya kuja kushtushwa na tukio moja kubwa. Lakini na mikutano tunapoenda kule, viongozi wenzangu wa wilaya, mnapofanya mikutano kule, ajenda ya usalama iwepo. Na ndio mimi napenda kwenda kwenye mikutano unawapa wananchi nafasi ya kuzungumza, ili maana ukienda kwenye mkutano una viongozi wako wa kamati ya usalama na baadhi ya viongozi wa halmashauri. Kwa kuna mambo kule kule mnayamaliza. Tutambue uhalifu katika maeneo yetu na uchunguzi ufanyike kuthibitisha uhalifu huo na kuchukua hatua stahili. Kama alivyozungumza hapa OCD wa Bahi, uhalifu wa kata A sio lazima uwe uhalifu wa kata B. Lakini yapo mambo mkaa kwenye vikao mtaanza kujua ni kwa nini uhalifu wa maeneo haya mwingi unafanywa na watu wa pikipiki. Mtaanza kujua ni kwa nini uhalifu wa maeneo haya mengi unafanywa na vijana kuanzia saa 12 saa 1. Mtaanza kujua ni kwa nini uhalifu unafanyika kule Ilazo kwenye nyumba ambazo wanakaa akina mama peke yao. Mtaanza kujua. Je, kuna watu wanaspoti kwamba nyumba ile pale anakaa dada anafanya kazi na kile Ijumaa anakuwa hayupo, nyumba imefungwa? Mtaanza kujua. Leo tuna magrupu ya WhatsApp, tutumie magrupu haya kwenye mitaa yetu kuweza kupeana taarifa za kihalifu. Lakini asiwepo mtoto yeyote haendi shule. Hapa ndo anasema kila siku kuhusu uongozi. Watoto wanamaliza darasa la 7 wamefaulu 80%. Mkipata viongozi wazuri ni yule anayetafakari hawa 20% wanafanya shughuli gani. Ndio hapo unawapata watu wanaanza kuwa engage kwenye VETA, wanafanya mafunzo ya ufundi. Na juzi nilikuwa nawaambia nikiwa pale Chamwino, nawaambia unawaangalia watoto wanaingia form 4. Darasa ina wanafunzi 90. Waliopata division 1 mpaka 3 kutoka form 3 kuja form 4 ni wanafunzi 30. Wanafunzi 60 wamepata 0 na 4. Sasa Mwalimu Maganga unaweza ukalisahisha huko baadaye. Nikawaambia pale Chamwino. Sasa mtu ameingia form 4 kutokea form 3. Kwanza ukiangalia toka ameanza form 1 ana F ya hesabu, ana F ya biology, ana F ya physics, ana F ya kemia. Nikawaambia walimu, nilikuwa naongea na walimu Chamwino. Wakati mwingine mtoto muondolee mzigo wa masomo 9 mtihani wa mwisho. Hebu pateni muda huyu afundishwe masomo yake matano anayoyamudu: Kiswahili, Kiingereza, historia, jiografia, civics. Kwa sababu ana miezi 6 kabla mtihani wake wa taifa, ili umuokoe kupata sifuri. Maana unaweza kumuona ana kiashiria cha 0 toka anapoingia form 4. Sasa unajua sisi tunafanya ujumuisho wa matokeo. Kwa unaona darasa ina wanafunzi 50 wako form 4. Ukichukua matokeo wale wanafunzi wa form 4 walipoingia form 3, unaangalia wote waliopata division 1 na 2 wako 5. Division 3 wako 10, kwa 15. Division 0 wako 10, 25. 25 waliobaki walipata 4. Katika wale 4 ukiwatathmini toka wakiwa form 1, unamkuta masomo matano ya sayansi hajawahi kupata 12 ya 100. Ni namba za viatu 1.5, 2, 4, 7. Sasa huyu unambebesha physics mpaka mwezi wa 11, kemia mpaka wa 11, imemshinda miaka 3.5. Umeshamgonga mtihani wa moko, bado anakuja na mayai. Unatenga mkondo. Wale 1 2 3 unaweka kwenye mkondo A. Hawa watasoma masomo 9 ya mtihani wa taifa. Mkondo B hawa ni wa masomo 5. Nakwambia utawaokoa watoto huku, utamtoa kwenye 0, atakuja hapa 4.26 3.25. Sasa haya anayasema kwa ajili ya nini? Tunao watoto pia akishajiangalia anapata yai, mswaki physics, mswaki biology, mswaki kemia, mswaki, anakata tamaa kujua huu mtihani wa mwisho anafanya wa nini? Maana hamna kinachomhamasisha kwenda kusit national exam mwezi wa 11. Lakini ujumbe hapa, Ni lazima tuhakikishe kila mtoto anayeandikishwa shule anafika miaka 7, anafika miaka 4. Wakiishia njiani ndio haya tutakuja kukutana naye. Japokuwa pia ukibaka una mambo mengi. Huu mambo ya ukibaka huu. Mimi nimekutana na kesi moja, mzee ni mfanyabiashara mkubwa, amelala usiku, mke wake akaenda washroom, akasikia vishindo, akachukua stuli akaweka pale chooni, akaangalia kwenye dirisha, anaona vibaka wanahamisha magunia ya alizeti. Akamwambia mzee, kuna watu kule kwenye fensi kabisa, kule kwenye ukuta wa pili, nyumba ina fensi mbili, wanahamisha magunia ya alizeti. Mzee akavaa, akachukua silaha, akafungua mlango, akapusha wale vibaka, akawashuti, akamwambia chini ya ulinzi, akapiga risasi pale chini, akapiga na filimbi, neighbors wakaja, majirani. Kufika pale wakazingira, vibaka wakaruka ukuta wengine, lakini wengine walipaniki. Akawakamata watatu. Amewakamata watatu, wote wameshakuja, polisi wamefika. Hawamuoni mlinzi, binadamu akaanza kuhukumu, mlinzi ameshanunuliwa. Mlinzi kanunuliwa, kapewa hela, kasepa. Mzee mfanya biashara mkubwa. Usiku saa 7. Wamehangaika pale. Baada ya kusema jamani, hebu tumtafute mlinzi, mbona hayupo? Katika kutafuta wakakuta mlinzi ameuawa. Wakakuta mlinzi ameuawa. Amepigwa na kitu kizito, amekufa. Afu amehifadhiwa sehemu usiku huo. Lakini katika kukimbia kimbia kuna watu kwa kusema tumeokota simu. Wakaokota simu mbili za vibaka. Wakazichukua zile simu. Asubuhi polisi wameenda kwenye cyber. Wametrack zile simu. Wamekuta mtoto wa tajiri anasoma chuo kikuu, ameshirikiana na amechonga mchongo wote ule, ambia mzee huyu ni noma sana. Yeye na huyu mlinzi ana kielele kikubwa sana. Kwa hiyo inabidi tumtengeneze. Sasa moja, kama wasinge track zile simu, kwanza yule mlinzi kama mama asingeona lile tukio, maanake asubuhi wangekuta mlinzi amekufa. Sasa watu wawili wao wanapata shida sana kwenye mambo ya mauaji. Moja ni wanasiasa, mbili ni matajiri. Ametoa kafara. Sema huyu tajiri wake aliuaga mlinzi wake. Maki sasa ameamka tu pale mlinzi kafa. Sasa unaanza kuelezeaje? Lakini cha pili, mlinzi amekufa, tumeshindwa kutrack ameuawa na nani. Wameenda wamekuta conversation za mtoto anasoma chuo kikuu, ametengeneza mchoro wa kuiba alizeti ya wazazi wake nyumbani. Kwa ukibaka nao una matukio mengi mengi. Ndio maana utahangaika na mvuta bangi na glue, super glue kijijini, na utahangaika na heroin na cocaine ya mtoto kutoka kwenye elite family. Kwa haya mambo ni mambo ya kuyazungumza sana. Sasa ni vizuri sana tuhakikishe kwamba moral of the story, hebu tusaidiane watoto wanaopaswa kwenda shule wawe shule. Na ndio maana kidogo mimi wanapata moyo mgumu, nimwambia huko nyuma kusaidia saidia sana watu mabarabarani. Maana nikimwona nasema huyu nadhani alikuwa kijana kama mimi. Sasa kwa sababu sikusoma naye, umemkuta tu ni mzee ana ndevu, unasema nikimpa 5,000 hapa mbingu inaniona mapema. Mimi siamini kama kuna mbingu nyepesi hivi. Kwa hiyo ukimwona, na wote mtoka hapa mna hiyo message. Ukimwona hivi vitoto vinaitwa nani? Chokora. Ukimwona tu mzee anaomba unapata ile huruma. Hebu anza kupata huruma ya chokora, umtoe huko aliko ili aje awe mzee wa maana. Lakini kuwatukana chokora alafu kadhani kwamba utapata baraka kwa kumpa chokora mzee ni mambo ya kuiangalia. Lakini yapo mambo ambayo sasa yanaanza kutokea pia, hizi human trafficking, nadhani RPC mtakuja kuziongelea, nadhani international level wanazungumzia watu sasa wanafanya kazi ya kusafirisha watoto kwenda kufanya kazi za ndani. Kama ambavyo unaona kuna watu wanachukua waombaomba, ni mradi wa watu. Asubuhi wanaleta baisikeli, anakusanya zile hela, baadaye jioni anaenda kula na ni kampuni ya mtu. Tunao watu binadamu ambao ni wana ujasiri huo. Kwa haya ni mambo ambayo ni vizuri kwenye familia tukafahamiana kuyafanya.
Lakini bottom line ni swala la uadilifu kwa jeshi la polisi. Hiyo ni bottom line ambayo Onyango Otieno ni vizuri sana ukalisimamia. Na mimi concern yangu kwenye uadilifu ni hiyo kwamba samaki mkunje angali mbichi. Nimeona hapa watu wengi hapa ambao ni assistant inspectors na inspectors ni youngs. Sasa we mess, maanake unakuja kutengeneza afisa wa ngazi ya juu ambaye sasa sio mwadilifu. Kwa hiyo ni vizuri sana hawa ambao sasa wanaanza kwenda kwenye madaraka na hasa ambao sasa wanaanza uafisa huu wa mkaguzi msaidizi tuweze kuwasimamia vizuri. Kila mkaguzi akibeba roho kwamba mimi ni RPC wa kata yangu, mimi ni RPC wa tarafa yangu, akakubeba wewe akakutohoa akakuweka kwenye eneo lake la kazi, tutafanya kazi vizuri sana. Yapo mambo ambayo yanahitaji uelewa. Yapo mambo leo yanahitaji uelewa, dunia inabadilika. Mimi nilikuwa RC Simiyu. Siku moja alikamatwa utingo wa gari inatoka Tarime inaenda Mwanza. Akakamatwa pale Lamadi. Ilikamatwa basi ya Zakaria. Ikapekuliwa ikakutwa ina mirungi. Ilipokutwa ina mirungi, wakaambiwa abiria wote washuke. Kila abiria ishuka na mzigo wake. Ikaonekana ule mzigo ni wa utingo. Akakamatwa akawekwa ndani. Kesi ikaja kwa RPC. Sasa mimi nikamuita RPC. Nikaambia RPC, nilikuwa naomba nipate elimu kidogo. Nikaambia mimi ninaposafiri kutoka hapa Simiyu kwenda Dar es Salaam huwa sibebi nguo. Naondoka mimi na nguo nilizovaa. Nikifika Dar naenda Mwenge na shilingi 30,000 nanunua shati, suruali na socks. Basi. Na nikitaka kurudi zile nguo naziacha kwa ndugu zangu Dar. Ina maana mimi ningekuwa nimepanda ili basi za Zakaria, kwa sababu sikuwa na mzigo, ile mirungi ni yangu. Maana yake amesema kila abiria ashuke na mzigo wake. Sasa mzigo kila mtu ameshuka na wake. Sasa huu mzigo wa mirungi ni mzigo wa nani? Maana yake ni wa utingo ambaye hana mzigo. Nikamwambia hilo la kwanza. Kwa perception ya kwanza ni perception ambayo ni ya kujadili. Nikamwambia la pili, nikipanda ndege nakaguliwa. Lakini mimi nikipanda basi sikaguliwi. Unanihukumuje kwamba ule mzigo possibly ni wa kwangu kwa kuhisi? Nikamwambia hili nalo si sahihi. Sasa ikaja mwenye gari. Mwenye gari sasa ndo alikuja kuleta mambo ambayo kidogo yakwenda kwenye kutuaibisha. Sasa alipokuja mwenye gari Peter Zakaria akasema mimi gari yangu haina utingo. Mimi gari yangu ikishapakia Tarime inabeba abiria 60. Wakishajaa 60 wananipa hela yangu. Na kituo cha mafuta Tarime na kituo cha mafuta Mwanza. Hawaruhusiwi kusimama njiani. Ila mimi nina mtu njiani ambaye anakagua kuangalia kama dereva wangu amekiuka masharti ya mwajiri. Je, amebeba mtu njiani? Hebu muulizeni yule mliyemkamata amepandia wapi gari? Wakamuuliza, eti wewe umepandia wapi gari? Akaambia mimi nimepandia Kiabakari. Maanake amepandia kilomita 50 kutoka kwenye mirungi ilikobebwa. Na mimi katika hizi kilomita 30 nilizonazo nitapandia pa Kiabakari, nitashukia Masanza Kona, kwa sababu eneo la Magu kwenda Mwanza kuna mtu mwingine. Mimi kazi yangu ni inspector wa gari ya Zakaria, napanda kwenye gari kwenye kituo ambacho hakitarajii dereva ili kuangalia kama humu ndani kuna mtu amebebwa nje ya wale 60. Sasa mwenye gari anamuuliza polisi, sasa huyu amepandia Kiabakari, gari imepakia abiria Tarime. Sasa mnamkamataje kwamba hii mirungi ni ya kwake? Ilikuwa ni swali gumu kidogo. Sasa ikabidi tuseme kwamba gari hii imekamatwa na mirungi, sasa gari ndio iko kwenye matatizo. Lakini ilinitafakarisha sana. Ilinitafakarisha sana. Kwa yule bwana akawa amekaa ndani. Sasa imeenda ikabidi sasa ije tu kwenye hekima kwamba mimi nimepandia gari njiani na napaswa nishuke kituo kinachofuata. Sasa ikabidi baadhi ya abiria pia walifanywa interview. Kwani huyu utingo alipoingia kwenye gari alikaa wapi? Asema huyu anakaa karibu na dereva. Alipandia wapi? Alipandia sehemu fulani. Kule mwanzo mlikuwa nasema hapana, hii gari ikishapakia inafunga.
Hesabu yake inafungwa, inabaki kwa tajiri mpaka Mwanza. Ikifika Mwanza inakunywa mafuta kwenye kituo cha mwenye gari, afu inarudi. Haisimami njiani. Sasa nikasema haya yote nayasema kwa maana kwamba ni lazima askari waanze kujua kwamba dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Ni kama hata baadhi ya kesi unazoziona. Askari wanarekodiwa. Askari ananegotiate rushwa kwa mfano. Anamwambia bila kiwango fulani hapana. Yule mwananchi yuko kijijini anajua kurekodi. Wewe ni RPC, ni baba, ni mlezi wa askari. Lazima wafanyie mentorship. Leo kuna askari wengi utagombana nao kwa kuwabadilisha kaa barabarani. Future ya Dodoma miaka 5 ijayo, huenda tusihitaji traffic hapa Dodoma jiji. Tunafunga mashine, tunafunga CCTV camera. Kwa hakutakuwa na haja ya traffic huku barabarani. Labda traffic labda kazi yake ndogo tu kwamba kuna siku anapita kiongozi. Kwa huenda matumizi ya askari wa barabarani miaka 5 ijayo hapa hapa Dodoma isiyo kwa kiwango hicho. Kwa hiyo hutakuwa unagombana na askari polisi wa barabarani. Kwa ni vizuri askari wakaanza kujua future ya dunia huko tunakoenda. Lakini bottom line ya haya mambo yote swala uadilifu na askari wetu kuweza kujitambua kwamba siwezi mimi kuwa askari navaa crown yangu ya jeshi na kuwa source ya mtu anauza madawa, anauza bangi, ana confidence ya kusema nikienda pale polisi natoka, ambaye anayemtoa ni mimi ambaye ni polisi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa shida ya hivi vitu RPC tusipovizungumza mapema vinakuja. Huyu askari utamlea, utakuwa mzazi, tuzungumze kesho alikuwa constable, corporal, sergeant, staff sergeant, assistant inspector, inspector, ASP, superintendent, senior superintendent, assistant commissioner, hivyo senior assistant commissioner, ndio mnakuja kukutana huko, ndio mnakuja kukutana. Zipo kazi unaweza ukamlea mtu wote mkajikuta kesho mmestaafu. Alikuwa ni mwizi kituoni, kesho anakuja kwa RPC. Zipo kazi. Zipo kazi unaweza ukalea tabia ya mtu. Kwa ni vizuri sana ukimwona askari ana mesi, muonye, kwa sababu ana grow career yake. Lakini niwapongeze kwamba sisi askari wanafanya kazi nzuri. Askari wanafanya kazi nzuri sana. Kwenye swala la ulinzi na usalama, narudia, ni kama ilivyo kwenye elimu. Mtoto ili afaulu ni watu watatu: mtoto mwenyewe, mwalimu na mzazi. Hata usalama, vyombo vyote ninyi mliokaa hapa mbele mna sehemu yenu. Sisi viongozi ambao pale Assistant Inspector amesema viongozi wale wa kisiasa wana sehemu yao, lakini na jamii inayowazaa hao watoto ina sehemu yake. Kwa kila mmoja achukue nafasi hiyo. Lakini nataka niseme nini la kuhitimisha. Sisi wote tuko humu kama Watanzania. Dunia sasa iko kwenye teknolojia. Mtu mwenye uwezo, kama una kauwezo kako nyumbani kwako, kama nasema kama una kauwezo, mseme mkasema amesema kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa. Kama una kauwezo, leo teknolojia ya kamera imekuwa na gharama za ambazo ni manageable. Mtu umehangaika, umejenga sehemu yako ya kujistiri, si mbaya, si mbaya. Ukaamua kuweka angalau teknolojia, ukawa na kamera, si mbaya, kwa sababu leo kila RPC anataka namba yake iwe free, OC anataka namba yake iwe free. Si mbaya, si mbaya. Umetoka kazini huko usiku, usingizi umeisha, umesikia cho, unaweza ukaangalia ukaassess hapa hapo nyumbani kwako ukajua nini kinachotokea. Si mbaya. Nachosema dunia inaendelea kuwa kwenye kiganja. Kwa teknolojia ya kamera. Zamani ndio mtu unaona kitu kikubwa cha kumpa mtu ulimbukeni. Lakini leo kama mtu umejichanga mpaka milioni 20, 30, umejenga nyumba kako vyumba viwili na sebule, umeweka na kaukuta kako pale. Weka ka electrical fence. Mimi sio muumini sana watu kumiliki silaha. Maana wanawaambia sijawahi kuona silaha imemsaidia mtu. Sio muumini. Mimi ukiniambia kwamba naomba nimiliki silaha, nakwambia umekubali kutembea na kesi ambayo huijui. Lakini umeweka pale ka electrical fence kwako, umetoka hapo umeweka ka kamera, umeweka CCTV ndogo tu. At least manageable, una pa kuanzia. Ni kwa usalama. Sisi ambao tuna watoto wadogo leo unaona mtu anaweka CCTV kamera nyumbani kwa ajili ya watoto wake tu. Yuko tayari ailishe baadhi ya vitu, lakini anako ka kamera pale nyumbani pa kuangalia nini kinaendelea, nini kinatokea. Kwa hiyo pia tuhamasishe hii elimu hapa mjini. Petrol station hizi wafunge kamera. Wafunge kamera. Mtu ana duka kubwa ni wholesale.
Mtaa wa wafanyabiashara, mwambie jamani, fungeni kamera. Tunawahamasisha kwamba jamani, hebu hapa fungeni kamera. Security cameras zitasaidia hata behavior za watu wanaokuja kwenye maeneo huko. Sijui TRA amenijibu vibaya, tutakuja hapa tutaangalia. Alikuja hapa akaniomba rushwa. Na kesi ya ndugu yangu kituo cha polisi cha Oysterbay, aliokolewa pale na kamera. Amekuja mtu kuleta chakula kwa mhalifu, kwa ndugu yake mtuhumiwa. Amempa chakula. Kumbe kasahau aliporudishiwa vyombo ndo smartphone zinatoka. Ziko hot. Kachukua smartphone yake kaweka kwenye ile kapu la vyombo. Ameenda amekuta hana simu. Akageuka kwamba polisi wamechukua simu yake. Amerepu matusi yote. Polisi wezi, polisi kibaka. Na unajua mabushi lawyers akiwa na namba ya mkuu wa mkoa kwake ni ujiko. Ameshapiga simu kwa waziri, yeye pishapiga kwa mkuu wa mkoa, kapiga kwa RPC. Fujo zote pale, matusi yote ametukana. Lakini waliokolewa kamera, wakaenda kwenye kamera. Wanamuona amesave chakula, amechukua simu yake, ameweka kwenye kapu. Wakaambia leta kile kikapu. Bila kumwambia. Mimi sio mtoto mdogo, si mpumbavu mimi. Siwezi kusingizia polisi. Kuleta kikapu, mwaga hapo. Kumwaga simu ikatoka. Akageuka kwanza, kwa kweli unajua jamani, sisi ni watu wa Mungu, naomba mnisamee. Jamani, chonde chonde ndugu zangu, msibebe asile kaenda kwa ndugu yangu aliyoko huko ndani. Jamani, sisi wote ni wa Mungu. Aliomba katika majina yote ya mbingu. Kamera ilikuwa imeweka heshima ya jeshi, lakini imeheshimisha polisi. Lakini kama isingekuwepo, maana ni kwamba matusi yote angetukana, angeenda huko angekuta simu yake pote ile pote, watajijua. Kwa hiyo tuhamasishe watu pia hizi elimu tuweze kuwapatia watu. Watu wafunge security camera kwa kila namna ambayo teknolojia inaweza kupata information tuziweke. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru sana. Tumekuwa na vikao vingi, lakini nashukuru kwamba hiki kimefanikiwa, tumeweza kukutana. Niwashukuru sana watu wa jiji na watu wote ambao waliorganize kwamba kikao kifanyike kwenye ukumbi huu mzuri. Lakini kesho tuna usiku wa Royal Tour. Usiku wa Royal Tour tunafanya kuanzia saa 12 kamili jioni, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention. Tunawaalika wote na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa, niliwaambia maafisa wenu wote tunawakaribisha tuweze na familia zao, kwa sababu pale kuanzia kesho saa 4 pako live, nyama choma, wine test na vitu vingine vyote. Mweze kuja pale kujumuika, mweze kuona fursa ambazo ziko kwenye Royal Tour. Fursa unaanza wewe mwenyewe kuangalia kwamba nadhani hiki naweza nikafanya. Unaanza wewe mwenyewe. Vinginevyo unaweza kuwa mtu wa majungu, ukipita ukaambiwa ako ka guest house nika OCD wa ambaye anasema huu ni mwizi, tunachukua rushwa. Kwa mimi maana unajua watu wengi wanachumaga dhambi kwa Mungu bila kujijua. Unaona? Kwa ni vizuri sana watu muweze kuangalia. Haya mambo unayazungumza on a very very serious note.